Zetu. Niokoe Bwana nayo majaribu, niepushe kikombe cha mauti. Niokoe Bwana nayo majaribu, niepushe kikombe cha mauti.
Amen. Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Hii ni furaha kubwa tena.
This is another great joy.
Mungu wa mama mwanzilishi ametukusanya tena
God of the Founder Mother has gathered us yet again
kama alivyotaka yeye mwenyewe.
as He has wanted.
Hii ni siku aliyoichagua akaitakasa.
This is the day He chose. He cleansed it.
Ni siku special ya kusikiliza neno la Mungu.
It's a very special day for listening to the word of God. It's still going on.
Ushuhuda
Testimonies.
bado unaendelea.
We're still going on with it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu ushuhuda ni kitu cha muhimu sana.
The testimony is something very important indeed.
Uchukue kwa ufupi
You take it so briefly
ili upeane nafasi mwenzako.
so that make a chance so not somebody else.
Watu wanasikia
People will feel and hear
yale waliofanyiwa, yale
whatever was done for them.
yanafaa kusikiwa.
They should be heard somewhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukipata nafasi hiyo unaitumia ili mwenzako naye
Therefore, if you got the opportunity, you use it so that your colleague may get another chance also.
aweze kupata nafasi Haleluya.
Hallelujah.
Naona hata ndugu yetu amesimama tayari.
I think I see our brother having stood up already.
Anasikia kule ndani, anene maneno.
He feels from inside that he should speak certain words.
Karibu ndugu yangu.
Welcome, brother.
Karibu.
Welcome.
Sana. Nataka kumshuhudia Mungu wa mwanzilishi yale ambayo amenifanyia wakati niko shule. Bwana asifiwe sana. Wengine tulikuwa tukionana wengine hapa na wanauliza huyo ni nani? Kwa majina mimi naitwa Stanley Kalu kutoka sehemu hiyo ya huko Chonyi. Sasa ilikuwa ni miaka tu ya shule, miaka 80. Ilikuwa class 7, ile mfumo ule wa zamani. Pale shule kulikuwa kuna mchezo mwingine unaitwa gonda. Gonda mnacheza, alafu ikifika climax mnashikana hivi na msichana mnacheza, ndio shule inapata marks. Sasa ilikuwa matokeo yake si mazuri. Kila mwaka ilikuwa kuna mimba hivi zinatokea kwa sababu ya huo mchezo. Na headmaster yule ambaye alikuwa anaitwa Javan, kile wengine wanamjua wako hapa, alikuwa ametarget wale wa Kristo, na mimi Mkristo wa mama mwanzilishi nilikuwa niko pale. Akasema mimi sitacheza na sitatoroka, nitakaa pale pale tu. Kwa hivyo wakati shule imeanza kucheza, mimi nikasimama kando pale. Bwana asifiwe sana. Simama kando pale, gonda likasimama likawa liendelee, manake mimi siko pale ndani. Basi teacher akaja, nikamwambia nataka niseme kitu. Bwana asifiwe sana. Akanipatia ruhusa. Nikamwambia mimi siwezi kucheza mchezo huu kwa sababu haupendezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Kamwambia wewe ulimfanya mimi prefect hapa shule na nilikuwa nikishika tu wakora waezi wa ndizi kikuletea, lakini kwa nini nasitaki kucheza?
Kwa sababu namtii Mungu na yale matokeo si mazuri. Basi akanichukua akaniweka peleka darasani, akanipokonya vitabu vya shule. Bwana asifiwe sana. Textbooks. Kaniambia nende nyumbani kabisa. Basi nikateremuka nikaenda zangu nyumbani. Nyumbani ilikuwa si mbali. Alafu huko nyuma ndio gonda likaanza. Kwa hivyo nikaenda nyumbani. Wakati huo ilikuwa tunatayarisha mock, school mock. Maana tamu ya tatu tufanye mtihani wa mwisho. Kwa hivyo nikaenda nyumbani, nasoma nyumbani, mwezi ukaisha. Amen. Kamwambia mama, manake mzee alikuwa amekufa zamani kidogo, 74, na hiyo ilikuwa ni mwaka wa 80. Kamwambia mama ambaye yuko hapa sasa hivi, wakati huo alikuwa hajaokoka, kamwambia twende huko shule. Kaenda shule, kamwambia niandikie transfer niende shule nyingine. Lakini yeye akaniambia sitakupa transfer, lakini nitakupatia punishment ufanye. Kaenda akanionyesha mahali nichimbe choo, shimo la choo. Basi nikaendelea kuchimba tu. Nyumbani hakuna chakula, wakati wa njaa, ile njaa ile ya changilo. Sasa nikawa nachukua nachimba, kuna boma ya mwalimu pale, nyumba ya mwalimu imejengwa na mihogo, miti ya mihogo. Basi nikachukua mizizi nikala ya muhogo, nyingine ikaenda chimba nyumbani, kaenda choma nyumbani nije nichimbe. Siku moja nikaenda hapo asubuhi, shimo limefika kama hapa. Bwana asifiwe sana. Kamuuliza, nimefanya nini Mungu? Mbona nateseka hivi? Sasa nikiwa naomba Mungu pale, kukaja nguvu nyingi sana kutoka mbinguni. Nguvu nyingi za ajabu. Kwa mara ya kwanza kabisa zikanipinda pale, shimo liko hapa na hapa. Kaniambia omba lolote mwanangu. Basi nikapewa kuomba, akasema hata nasoma lakini sijui nani atanifundisha. Hiyo roho akasema umepata, omba lingine. Kaomba, sema umepata. Bwana asifiwe sana. Alafu nilipokuwa nimemaliza mambo yangu kuomba, ikarudi juu mbinguni ile nguvu kubwa. Alafu nilipoangalia hivi naona yule headmaster alikuwa anaenda huko, alikuwa anakuja hivi sasa anaenda huko. Sikujua amekuja ona nini pale, lakini nikamwona akienda huko. Bwana asifiwe sana. Baada ya dakika kidogo nikaona mtoto mbio anakuja akaniambia, Stanley, umeambiwa uache na kuchimba hii shimo mara moja na kuanzia kesho uje shule. Bwana asifiwe sana. Uache kuchimba hilo shimo. Sijui nafikiri alikujaona Mungu wa mwanzilishi akinena na mimi pale. Basi nikarudi mara moja, mimi nikaacha shimo ilikuwa limefika hapa. Kaenda nyumbani, kufika nyumbani nikatayarisha siku nyingine nikaja shule the following day. Sasa baada ya matokeo yale nikawa nimepita sana. Nimepita mtihani wangu. Lakini wakati ule nimelala kaonyeshwa anakuja shule nyingine hapa inaitwa Mariakani Secondary School. Naonyeshwa nitakuja hapo. Lakini mimi nikatafuta hii Mariakani Secondary School ni shule ya aina gani na mimi nimepita namna hii. Ndio wakaniambia hiyo ni shule ya Harambee. Mimi nikasema moyoni mwangu, najua nimeongea na Mungu, lakini nikaikataa. Roho yetu sisi mara nyingi haipendezi Mungu, nikaikataa. Amen. Kwa roho yangu nikaikataa kabisa. Sasa nilipokuwa nimeikataa, nikawa nimeenda mahali nipewe pesa nije hapa, lakini nikamwambia mimi siendi bwana, maana hii shule ni Harambee na wengine mimi nimepita vizuri. Akaniuliza, naongea tu na roho tu, Mungu ni roho tu na mimi naongea. Akaniambia uniambie saa hii kama unaenda ama utaenda.
Kamwambia siendi. Kajibu tu roho, kamwambia mimi siendi. Akamwambia sasa sikiza, wewe ni mwanangu na nachukua mwenyewe hapa hapa, sina makosa na mtu. Basi aliposema vile, dakika hiyo nikashikwa hizi mbavu. Amen. Hapo hapo kwa kiti nimeshikwa hizi mbavu na siwezi kuingiza hewa ndani tena, nitoe zile ambazo ziko ndani. Nikawa sasa nafa pale pale kwa kiti. Amen. Kawa nakufa pale. Basi nikapewa kutamka nitaenda. Kutamka hivyo nikaachiliwa mara moja. Bwana asifiwe sana. Amen. Nikaachiliwa dakika hiyo hiyo. Hata wazazi wangu walikuwa hawajui. Mama yuko hapa, siku sijamwambia, hata saa hii sijamwambia. Amen. Yuko hapa mama mzee hapa, lakini sijamwambia. Sasa nikamwambia yule guardian nitayarishie ile pesa niende zangu shuleni. Basi akanitayarisha mkoba mwingine, hata zipu hauna. Amen. Hauna zipu. Na kanipatia 1500, na hiyo pesa ilikuwa imewekwa na baba 2000 kwake. Akanipa hiyo pesa yote ya 2000, na nikaja kutoka Mombasa nikaja paka hapo. Mara ya kwanza naingia Mariakani. Kuingia hapo, jambo la ajabu sana. Yule headmaster ambaye ni msingasinga wale wa vilemba akanipenda sana kwa mara ya kwanza kuniona. Maana nilikuwa naangalia kwa nini Mungu ameniambia niende Mariakani Secondary School. Sasa nilikuwa natarajia nione kitu. Bwana asifiwe sana. Nilipokuja hapo nikamuona huyo mwalimu msingasinga akanipenda, akanisifu. Jambo la ajabu sana. Na mara moja akanifanya msimamizi wa preps za jioni. Bwana asifiwe sana. Jioni ananichukua anakuja huku madukani, ananinunulia mafuta ya taa, niende nikawashi, wakawashi karabai tusomee. Mimi nimesimama pale nikisimamia preps na sina notes mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Alafu nikija huku juu ananipatia pesa za matumizi na za kununua unga. Bwana asifiwe sana. Kamuona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Wakati fizi zangu mimi zimefikia mahali naona zimeondolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Zimeondolewa kabisa. Wengine zimebanduliwa kidogo kidogo, lakini mimi zangu zimeondolewa. Bwana asifiwe sana. Tena kitu cha ajabu, yule bwana headmaster amefungua kitabu pale, sijui pesa yatoka wapi. Anaambia kama wewe una mahitaji ya pesa, njoo usign. Njoo usign uchukue. Na mimi hanijui. Bwana asifiwe sana. Basi nikienda pale namwambia nataka 500. Ananipa kitabu na sign. Nachukua pesa. Bwana asifiwe sana. Siku moja akaniambia mwiteni Stanley aje hapa. Napika hapo ofisini, kuna mtu ameketi pale, mzungu mmoja ameketi pale, yeye ameketi hapo na mimi kiti yangu ameniwekea hapa. Nikauliza, kwa nini? Kwani mimi ni special? Hata yeye ananiita. Ananiambia keti hapo Stanley. Akaniintroduce. Kaniambia huyu Kalu ni mtu mzuri sana, huyu mwanafunzi huyu hata amefanya CU hapa shuleni. Bwana asifiwe sana. Akanisifu mbele yake. Alafu mwisho akageuka yule mwalimu akaniambia huyu atakuwa class teacher wako. Nenda sasa. Bwana asifiwe sana. Sasa nasema am I special? Lakini mimi naangalia kwa nini Mungu aliniambia ni utaenda Mariakani ama sivyo nichukue roho yangu. Niliongea na wewe kule chooni, alafu wewe unafanya nini? Basi mwalimu akiitisha akisema madeni ya shule wanafunzi pale darasani, sisi jina langu halitajwi yule huyo mzungu. Bwana asifiwe sana. Halitaji. Kinyosha mkono mwalimu, sikusikia jina langu. Anasema najua Stanley. Alafu baadaye naona fees zangu zimeondolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi ete tu akaondoka akarudi kwao na akahakikisha kwamba skuli zangu fees ameziondoa zote.
Yeye akarudi kwao Uingereza. Alafu form 3 ilipofika, nilipokuja kutoka nyumbani nikaitwa ofisini kwamba siku zangu zote fees zimeondolewa zote, nikapewa risiti zangu. Bwana asifiwe sana. Nani yule mzungu ameondoa siku zangu zote. Form 4 pia akafanya hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Akaondoa school fees zote. Nikaona kweli Mungu ukimfanyia jambo, ukimshuhudia mahali kwa wewe, anakuchukua muhimu sana. Anaanza safari na wewe wakati ule, hakuachi tena. Bwana asifiwe sana. Nilipopita mtihani wangu wa form 4, nikaambiwa kuna barua yako inaitwa form 5. Nikaitwa pale shule. Nilipokuja pale nikaambiwa, mbona wewe umekaa sana nyumbani, kwani hutaki kusoma tena? Nikamwambia nataka. Nikaambiwa na teacher yule, akaniambia nenda saa 8 uje hapa. Nilipoenda saa 8 pale mwaka wa 81 na nne na tano, sorry. Anaambia shika barua yako hii uende ukampatia head teacher wako kule unakoenda. Bwana asifiwe sana. Kashika barua nikaenda kule shule mpya ya form 5 6 kupeana, akaiangalia akanambia, kijana nenda darasani. Bwana asifiwe sana. Kijana nenda darasani. Nikaenda darasani mimi nikaendelea kusoma, kaonyeshwa rumu yangu vizuri. Nafikiri wako hapa, hata Lugo yuko hapa, alikuwa hapo wakati mwingine huko akiwa form 4, mimi niko hapo form 5. Kaambiwa nenda darasani, nikapewa cubic yangu vizuri na kila kitu iko pale. Baada ya mwezi nikaitwa ofisini kwamba school fees za mwaka mzima wa 85 zimeondolewa. Bwana asifiwe sana. Alafu pesa zile za matumizi, nimekuwa mtu mzima sasa, nikaweka mfukoni kwangu hivi, nikawa natumia. Bwana asifiwe sana. Mwaka wa 86 pia nao nikaletewa pesa zote zika clear school fees na za mfukoni nikaweka hapa. Bwana asifiwe sana. Na mambo mengi sana ambayo Mungu amenifanyia, na kwa sababu ya wakati pengine Mungu awabariki sana.
Vessel.
Ninaposimama mbele yenu hivi,
When I stand before you this way,
nilikuja hapa mwaka jana,
I came here last year
mtoto wangu akiwa bubu.
when my kid was dumb.
Naomba mtoto wangu ako wapi? Mlega, Mieleka, uko wapi?
Where's Mlega? Let him come here.
Njoo.
Come here.
Njoo watu waone ushuhuda uliye hai. Mungu wa baba mwanzilishi ambaye amenitendea.
Come here so that people may see a live testimony.
Amen.
Amen.
Uko wapi mtoto wangu?
Where are you, my son?
Ninaomba. Nilikuja mtoto wangu akiwa bubu.
I came here while my son was dumb.
Asante sana, ubarikiwe. Mtoto wangu akiwa kiziwi,
My child was blind.
asikii,
He couldn't hear.
na saa anasikia, saa anasoma vizuri.
And right now he's hearing. Right now he's studying very well.
Yeye naye anaenda shule, anarudi kama watu wengine.
He's also going to school like the other kids.
Amen kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mwanzilishi apewe sifa.
Amen. May the God of the God and Mother be given the praise.
Ninaomba mtoto wangu mahali alipo akuja jameni, watu waone ushuhuda uliye hai.
People may see a live testimony.
Ninaposimama mbele yenu jameni, mtoto wangu niliitwa nikiwa Kimilili, Bungoma County,
When I stand before you dearly, I was called to Kimilili in Bungoma County,
ambao ndio county ambayo ndio originated for my grandmother and grandfather,
which is a county where my grandparents originated from, where I got a plot,
mahali nilipata plot, lakini nikaitwa mtoto wangu akiwa Trans Nzoia Kitale St. Mark.
but my kid was called to St. Mark in Trans Nzoia County.
Nikiambiwa mtoto wangu hasikii vizuri,
When I was told that my kid was not feeling well,
mimi nikapuuza, nikajua ni hali ya kawaida tu,
I ignored and said that's a normal matter.
nikasema hiyo tu ni mambo, kwa sababu bado ni mgeni huko.
I said those are just minor issues because my kid was still strange there.
Sikuchukulia ugumu, nikasema ni pepo.
I never took it with some weight. I said just a demon.
Kumbe sikujua kama ilikuwa ndio mwanzo wa wokovu wangu,
Yet I never knew that was the genesis of my salvation.
ama nirudi katika nyumba yangu kupitia kwa mtoto wangu.
Or I go back to my house through my son.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu kina sababu.
Everything has a purpose.
Kila kitu kina sababu na lengo lake.
Everything has a purpose.
Nilipoenda pale Kitale, nikaona mtoto wangu, nikauliza mtoto wangu ako wapi?
When I was in Kitale, I saw my son and asked them, where's my son?
Nikauliza kuna pasta alikuwa pale ametumwa pale.
There's a pastor who was sent there.
Baba Mieleka anamjua, nimemsahau kidogo jina, anatoka Malindi.
Molega's father know him, but I've forgotten him a little bit.
Kufika mahali pale mtoto wangu akawa ukiwa,
When I reached there, my child was in a very bad condition.
haeleweki, hanijui,
He could not identify me.
haongei,
He could not utter anyone to.
amelegea.
He was just lewd.
Nikaanza kulia,
I started shedding tears.
lakini nikakuwa na tumaini.
But I had this hope.
Nikajua tu hii ni kazi ya pepo.
I knew these are just the works of the demon.
Nikaongea na huyo mhubiri, nikaongea na mtumishi hapa kwa simu,
I talked to that preacher and talked to the servant of God through the phone.
na nikaongozwa, nikatii maneno ya wazee.
I was guided and I obeyed the words of the elders.
Vile nilitoka tu kwa nyumba kule Bungoma Kimilili, sikurudi kwa nyumba tena.
When I left my house in Kimilili, I never got back to the house.
Nilitii maongozi ya wazee
I obeyed the guidance of the elders
na maongozi ya mzee wangu Mruli,
and the guidance of my husband, Muruli, my beloved husband, that is.
my beloved husband. Na nikapanda na nikakuja, nikawa sina nguvu, lakini nikapewa kuna kijana wa nyumbani, tukakuja na yeye.
And I went there. I came. I had no strength. I had no strength. I came with him.
Tulipofika mahali hapa, kesho yake tukakuja kuona wazee, Pastor Nzia na Pastor Pascal.
When we reached this place, the following day we came and met the elders, that is Pastor Zia.
Nikaingia kwa ofisi ya mtumishi,
I got to the office of the servant of God.
tukaongea nao, lakini hiyo hali ilikuwa bado inasumbua huyo mtoto,
We dialogued there, but the condition was still disturbing the kid.
na sikujua ni kwa nini.
I never knew why.
Kuna wakati niliitwa huko nyumbani, huko kwetu kwa kuzaliwa, kuna mahali panaitwa Kiminini, unaingia mahali naitwa Tabani County.
There's a time I was called back at home, right where I come from. There's a place called Kimilili in Tabalam County.
My grandfather, babu yangu alikuwa chief.
My grandfather was a chief there.
Now ako na miaka 87.
Right now he's aged 87 years.
Alikuwa na hali kansa ilimwingia katika ubongo,
He was subjected to brain cancer.
ikamchanganya kiakili.
It really confused him.
Sasa wakati mwingine hataki mtu akikuona anakutusi, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa headmaster,
Now he started behaving hostile.
akakataa kila mtu kwa boma,
He rejected anybody in the homestead.
na boma ni kubwa,
And the homestead was so big.
akabaki na mchungaji wa ng'ombe peke yake.
He only remained with the shepherd there.
Amen. Sasa mimi nikapigiwa simu na babangu kutoka Nairobi.
I was contacted my father from Nairobi.
Amen. Nikaambiwa niende nikae na babu yangu.
He told me to go and stay with my grandfather.
Nikaambia mzee wangu nimeitwa, mzee amekataa huko watu, kila mtu hamtaki, ni rafiki ya baba Mieleka sana.
I told my husband, the grandpa has refused to stay with anybody there. I have to go.
Nakumbuka ilikuwa saa 12 ya jioni.
I remember it was at 6 in the evening.
Nikapanda Nissan nikaenda paka nyumbani, si mbali ukitoka Kiminini.
I boarded a shuttle to our home.
Nikapika simu nyumbani wanitumanie gari niende paka nyumbani, wanipeleke nyumbani. Hakukuwa na driver, ikabidi nipande pikipiki, hata ikaniangusha.
I had to board a motorbike to our place till it dropped me down.
Nikifika kwa boma, mvua imenyesha, mzee amejifungia kwa nyumba, akiona mtu hataki anajificha.
When I reached home, it has rained. The old man has locked himself in the house.
Kila mahali ameweka mapanga.
Every place he has positioned his swords.
Amen. Sasa nilipoingia hapo nikasema sasa huyu mzee jameni, nitaanzia wapi?
Now when I go there, I ask myself, this old man, where did he start from?
Nikafikiria pia mimi atanifukuza na panga.
I thought maybe he'll chase me away with a sword.
Nilipofika akaniambia jameni, alikuwa anapenda kuongea Kizungu, anasema darling, kumbe umefika.
When I reached there, he told me dearly, he liked talking English and told me, darling, have you reached?
Nikamwambia nimefika. Akaniambia niko na njaa, kila mtu amenikimbia, siku tatu sijakula.
He told me, I'm very hungry. Everybody has run away from me.
Nikamwambia utakuwa sawa, usiwe na shida.
I told him, you'll be okay.
Nikaanza kazi hapo na hapo. Nakumbuka nililala saa 6.
I started my cares right there.
Amen. Hapo ndio nilianza nikakaa na yeye. After tukachukua mtoto wangu, tukakaa hapo mwaka mzima.
That's where I started staying with him and nursing him.
Sasa mtoto alikuwa anapenda mtoto kwa sababu ni jina ya babu yake.
Now, he used to love my son so much because he was a namesake to his father.
Walikuwa wanalala kwa rumu, alikataa rumu yake, Akawa analala kwa our bedroom yenye tulikuwa tunalala, kuna vitanda.
He used to sleep in the bedroom we were sleeping.
Sasa mtoto analala kitanda hii, babu yake analala kitanda hii.
Now the kid is sleeping in one bed and the grandpa is sleeping on the other bed too.
Sasa wakati mwingine hizo hali zake hizo vile zinatatiza.
Now sometimes his conditions,
Wakati mwingine tunapokuwa jikoni tunakula, anakuja anatushtua.
at times you are eating in the kitchen, then he comes and scares us.
Kumbe hapo ndio niliokota dhambi, mtoto wangu aliokota dhambi hapo.
Yet that's where I picked a sin from.
Tukawa tunasema wakati mwingine huyu mzee anasumbua, hata si mgonjwa.
We used to say sometimes this old man is so disturbing.
Sasa tukawa kumbe hiyo kitu Mungu akawa ameweka tick.
Yet God had put a tick to such a thing.
Amen. Ama wakati mwingine tunamuigiza.
Or at times we force him.
Wakati mwingine alikuwa anapenda kusema ukiishi kwingi utaona mengi. Amen.
At times he used to say that when you live for long, you'll see many things.
Kumbe tulipotoka hapo huyo pepo alituandama, hata kama alitubariki.
Yet when you got out of that place, that demon attacked.
Hata kama alitubariki.
Even if you are rebellious,
Hata kama alinichinjia.
even if it was slaughtered for,
Lakini hiyo dhambi ya kuimitate ndio iliingia mtoto.
but that imitating sin was subjected to my son.
Sasa wakati mtoto ameenda shule, kumbe alikuwa anakumbuka yale maneno ya babu yake.
So when my kid had gone to school, yet he was remembering the affairs of the grandfather.
Hapo ndio pepo aliinukia. Amen.
That's when the demon was hungry.
Sasa wakati tulikuja huyo pepo akawa anasumbua, lakini nashukuru Mungu sana.
Now the time we came back, that demon was so disturbed, but I thank God.
Pastor Pascal Kazungu
Pastor Pascal Kazungu,
alisimama na mimi sana,
he really abided with me.
pamoja na Pastor Rimba walikuwa karibu na mimi sana.
Together with Pastor Rimba, they were so close to me.
Kila wakati napigiwa simu, Pastor Rimba alikuwa karibu sana kwa boma yangu, kila wakati anakuja, na Pastor Franco.
Every time I used to contact them, Pastor Rimba was so close and used to come. And Pastor Franco too.
Nikawa mtoto hali yake ikawa imepona.
And the condition of the kid had gone away.
Lakini ilipofika muhula wa tatu,
But during the third term, that demon came back again to peep
huyo pepo akarudi tena kuchungulia aone kama huyo mtoto akoje.
and see how this kid is going on.
Lakini Mungu ni mwema.
But God is so good.
Nikaendelea kumtuma kwa Pastor Rimba,
I continued sharing with Pastor Rimba.
nikaendelea kumtuma kwa Pastor Franco,
I continued sending him to Pastor Franco.
lakini sauti ya Mungu ikaja ikasema ya kwamba mbona tunachagua wahubiri?
But the voice of God came. I said, why are we choosing preachers?
Tusiweke mipaka.
Let us not put the boundaries.
Mhubiri awe mtoto mdogo
A preacher, even if he's young, and God has put sister affection in him,
na Mungu ameweka upako ndani yake, anapoombea mtu, huyo mtu anapewa kupona. Amen.
he can pray for someone, that person can be given to be healed.
Ikafika wakati mtoto wangu kitu hakipiti hapa. Amen.
It reached a point anything could not go through my son's throat.
Hilo ni pepo la mauti. Amen.
That is the demon of death.
Likawa limesakama mtoto wangu. Amen.
Amen.
Hata tukakula nyama, tukakula nini, mtoto hakuli,
Even if we eat meat, anything else, my son could not eat.
anaonja.
He just tastes.
Ninasema ushuhuda ulio hai wala si wa kupatisha.
I said this is a live testimony. I'm not guessing.
Amen.
Amen.
Ushuhuda unaenda ulimwengu mzima.
This testimony is going to the whole world
Hata babangu kama uko Nairobi, uweze kusikia ushuhuda wa Mungu wa mwanzilishi.
so that they may hear the testimony of God Founder Mother.
Anaweza kila kitu. Amen.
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 Namshukuru sana Mungu wa mwanzilishi.
I thank so much God of the founder.
Nikamwambia mtoto wangu utakula.
And I told my son, you'll eat.
Nikamwambia huyu ni pepo.
I told this a demon.
Nikaama kwenye rumu yangu.
I took him to my room.
Ikabidi niende nilale na mtoto wangu kwa rumu yake,
I had to sleep with my kid on the same chamber.
kwa sababu uchungu wa mtoto ni mama aujuae.
Because the bitterness of a kid is only a parent who knows.
Amen. Nikawa sasa ni mahangaiko, tunafutana na mume wangu, lakini sikukata tamaa, tukakosana kwa neno hilo.
I suffered. I used to argue with my husband. But I never despaired. We even disagreed on the same matter.
Nikarudi nikaanza kulala sitting room, nikalala kwa muda tena.
He used to say in the room, Amen.
Amen. Lakini sikukata tamaa.
But I never despaired.
Wakati nikaambia mzee wangu sasa mahali imefika, hatuwezi, wache tutafute kijana au akilala na yeye kwa room.
It reached a point I told my husband, through this point, we need to go to the son so that we may share the chamber with him.
Na nikatafuta kijana kweli, akaanza kulala na yeye kwa room.
I looked for the boy. He shared the room with him.
Na Mungu akaniletea neno.
And God gave me a doctor.
Nikamwambia mwanangu, sema nimepona.
I told my son, Say, I've been healed.
Sema nimepona.
Say, I've been healed.
Nikakumbuka neno la mama mwanzilishi.
I remember the word of the founder mother.
Nilikaa na mama mwanzilishi kwa upendo na kwa unyenyekevu.
I stayed with my founder mother and with politeness.
Hakuna mtu alinipenda kama mama mwanzilishi.
There's nobody loved me like the founder mother.
Simufichi, sifichi upendo wake.
I can't hide. I don't hide her love.
Hata kama aliondoka, spirit yake mjue iko mahali hapa inafanya kazi.
Even if he departed, everybody knows that she's here. It's working.
Amen.
Amen.
Mama mwanzilishi, ulikuwa ukiwa mgonjwa, akija kukuangalia unaambiwa upikiwe uji, uji wa limau.
Founder mother, when used to be healed, she used to see you. Then I told us you may prepare some porridge, some lemon porridge.
Ukishakunywa uji huo, wewe umepona.
When you are given that porridge, you have been healed.
Hata kama una hali gani, anakwambia wewe Catherine, sema hiyo ni pepo.
Even if you have what kind of a condition, she tells you, Catherine, say that's a demon.
Nikaambia mtoto wangu, hii ni pepo, hii inatutisha hii, sema nimepona.
I told my son, this is a demon. He's just threatening us. Say, I've been healed.
Nikamwambia unapoenda pale kanisani kutoka leo, nikamketisha, usichague mhubiri.
I told him, when you go to church, from today, I made him to sit down. Don't choose a preacher.
Yule mhubiri utakapompata pale, huyo huyo ndiye Mungu atakayemtumia na utaenda kupata uponyaji siku ya leo.
Whoever preacher will find there, the same is the one that God will use him, and you're going to get amen.
Amen. Na kweli mtoto wangu alipokuja, kuna maandao ya mikutano,
And indeed, when my son came, during the preparation of the Great Crusade,
nikamwambia yule mhubiri utakayepata.
I told him, whichever preacher you'll find there,
Akaenda akarudi, akapata hapa Pastor Pascal Changoti akiwa na watu.
he met Pastor Pascal and Pastor Changoti.
Alafu akasema mami amesema nirudi.
And again,
Nikamwambia basi.
he said, Mama told me to come back.
Nikamwambia mwanangu kula na urudi kwa Pastor Changoti.
I told him, my son, eat and go back to Pastor Changoti.
Alipokuja Pastor Changoti akamwombea.
And when he came, Pastor Changoti prayed for him.
Amen.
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 Mtoto wangu alipata uponyaji, akaanza kukula mpaka leo, akatumikia Mungu, akakuwa pale sana Pastor Franco mkutano wote mpaka vile watu walienda.
My child got the healing. He started eating. Even today, he's serving God. He was in the store with the Pastor Franco, all that great crusade, till people departed.
Mtoto wangu analala vizuri, anaenda shule vizuri Mwareni, anarudi vizuri shule, anarudi vizuri nyumbani.
My child is very much okay. He went to school very well in Mwareni,
Amen.
and he goes back home very well, without any fear.
Sina wasiwasi tena ya kwenda huko bedroom, ya kuwa na shaka tena.
In home, I never had any doubt anymore.
Amen. Na ukiwa uko hapa you are doubting,
If you are here na unashaka,
toa your doubting, sema nimefika hapa ndipo.
remove that doubt. Say you're okay. This is the place.
Amen. Hata kama una unyonge, sema ule unyonge kuna siku utaondoka.
Even if you have this weakness, there's a time that weakness will go away.
Mungu ambariki na Mungu amenisaidia kwa njia hiyo.
God bless and God has enabled me in that way.
Ndoa yangu imekuwa na kusukwasukwa,
My marriage was in chaos,
lakini nikakubali.
but I accepted.
Hata vile nasema hivi, Mungu amenifanyia maajabu, siwezi ficha upendo wa Mungu.
Even today as I speak, God has done wonders to me. I can't hide the love of God.
Kuna nyumba nzuri pale inaendelea kuisha na nina hakika itaisha, na nikakubali kukaa Mariakani.
I have a very good house there. It's still in progress. And I'm very sure it will come to an end. And I've vacated to stay in Mariakani.
Moyo wangu ulikuwa umetoka Mariakani kwa mambo fulani, lakini nikasema hapa ndipo.
My heart had gone out of Mariakani. But I say this is a place.
Amen. Mungu amwanzilisha mbariki sana.
God of the founder bless you so much.
Wale mumepokea ushuhuda wangu na wale hamujapokea, poleni sana.
That's the testimony. Amen. Sorry indeed.
Amen.
Amen.
Haleluya. Wewe unasikia vile mtu alivyoweza kusoma kimuujiza.
I was able to go to school miraculously, just from Form 1 up to Form 6.
Anasomeshwa.
He was being educated.
Na mama alitoka hapa
And her mother left this place and went to Kimilili
akaenda Kimilili kwa lengo amekataa kukaa hapa.
because she had refused to stay here.
Lakini Mungu
But God
akatumia tena mtoto wake yule yule.
used again her very same child.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtoto yule yule ambaye alikuwa anamkimbiza Mariakani,
Very child. She was trying to hide her away from Mariakani, never to stay at Mariakani.
asikae Mariakani, na Mungu akatumia huyo huyo akamregesha hapa Mariakani.
And God used the very same person and returned him to Mariakani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na aliporudi hapa amepona, amekuwa mzima.
Hallelujah. And when she returned here, he's now healed. He's become quite whole.
Ye mwenyewe naye akachagua kwa kukaa ni hapa.
And she also chose this is the place to stay now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mzuri ndugu zangu.
God is very nice, my dear brethren.
Mungu ni mzuri sana.
God is very nice indeed.
Kwa hivyo ni nafasi nzuri ambayo Mungu ametupa asubuhi ya leo.
Therefore, it's a good opportunity that God has given us this morning.
Mhubiri yuko tayari na neno ambalo limetiwa ndani ya moyo wake.
The preacher is quite ready with a word which has been put inside his heart.
Mungu hutuma neno ndani ya mtumishi wake, naye hulituma kwa mnenaji.
God sends a word inside his servant, and then he sends it out to the speaker.
Yeye hata akisimama hapa, si yeye anayeongea.
So when he stands here, it's not him who is talking.
Neno lililotoka kwa mtumishi wa Mungu, kwa Mungu ndani ya mtumishi wake, ndilo analozungumza hapa.
The word that came from the servant of God, from God, inside his servant. That's the word he'll be talking here.
Kwa hivyo sisi letu ni kumkaribisha mioyoni mwetu,
So our thing is to welcome him in our hearts, receiving him, listening, and receiving whatever words he will be given.
kumpokea, kusikiliza na kupokea yale maneno anayopewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hakutuleta hapa huyo Mungu bila sababu.
Because God didn't bring us here without any cause.
Ametuleta tukiwa na makusudi,
He's brought us with a very good plan, having some good purposes to come and save us.
akiwa na makusudi ya kuja kutuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumpe nafasi mapema mnenaji aweze kunena na sisi, atuambie yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi
Therefore, let's give him early chance to the speaker that he may be able to speak to us, to tell us what things the God of the founder mother in his servant
katika mtumishi wake ameyaandaa mchana wa leo.
has already prepared them this afternoon.
Hivyo tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema.
So let's now bow our heads so as to be able to give him the chance in good time.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa kusudi jema ambalo unalo kwetu sisi. Bwana, tuleta bure, utuleta ili makusudi tuweze kufaika na lile neno ambalo umeliandaa. Baba, ni asante kwa kutupa utulivu Bwana na ule usikizi ule mwema. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be very calm at the place you are.
Mungu yuko tayari, anakuja mahali ulipo.
God is quite ready. He'll come to the place you are.
Wewe lako ni kupokea.
What you need to do, just receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibu Pastor Rimba, unene na sisi, utuambie yale Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake anakuhimiza kuyanena.
Welcome, Pastor Rimba, and speak to us. Tell us whatever God the founder mother inside his servant is urging you to speak them out.
Yanene bila kusita.
Speak them without hesitating.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We thank the God of the founder mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu,
for the prayers of his servant Emmanuel K.
kwa vile ambavyo ametulinda mpaka ametuleta pamoja asubuhi ya leo.
Mzungu, for the way he has secured us and brought us today morning.
Ametuokoa na kila kizuizi
He has protected us from every hindrance for the whole week, all our traveling and our children going to school and coming back.
wiki yote, safari zetu na za watoto wetu kwenda na kurudi kutoka mashuleni, tumekuwa salama
We have been safe
mpaka tumeletwa pamoja
until today. We have been made to assemble together so that we may remind one another whatever is given to the servant of God day by day.
ili tukumbushane yale apewayo mtumishi wa Mungu siku kwa siku. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye husema hivyo ndivyo tuko safarini,
Normally says, that way we are traveling.
tunakaribia kwa Mungu.
We are nearing God.
Yale mema ambayo hujayapata uko karibu kuyapata.
Whatever good things you have not got, you are very near or close to getting them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ule uzima umeutafuta, usichoke moyoni, uko karibu kuufikia.
The life that you are looking for, do not get tired in your heart. You are very close to getting it.
Mradi moyoni unasafiri pamoja na mtu wa Mungu.
Provided in your heart, you are traveling together with the servant of God.
Safiri pamoja na mtumishi wa Mungu
Traveling together with the servant of God
ni kupokea anenayo.
is receiving what he says.
Amen.
Amen.
Ni kuenenda sawa sawa na neno la Mungu,
Is going according to the word of God.
utafika tu.
We'll reach there.
Kwa hivyo yeye Baba,
So, our Father, hallelujah,
haleluya, amewasalimia katika jina kuu la Bwana Yesu.
he has greeted you in the great name of the Lord Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Salamu nyingi kutoka kwake.
So many greetings from him.
Na furaha nyingi yako nayo
with a lot of joy that he has
kwa wewe kuchukua nafasi yako kuja kumsikiliza.
for you having taken the opportunity to come and listen to him.
Asante sana kwa kupokea salamu hizi.
Thank you very much for receiving the greetings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa mbele za Mungu huyu wa mama mwanzilishi,
If you are before this God of the founder mother,
hata kama kuna jambo gumu limesimama,
even if there is any hard thing stopping or standing somewhere,
maadamu kule moyoni
provided in your heart,
unasafiri pamoja na mtumishi wake
you are traveling together with the servant of God
kwa lile neno apewalo, kule moyoni uko safarini katika neno hilo,
by the word he is given. In your heart, you are traveling in that word.
unasema ndiyo linapohubiriwa,
You are saying yes whenever it is preached.
unajaliwa kusafiri pamoja naye.
You are enabled to travel together with him.
Hujafika utafika,
You haven't reached there, but you'll be able to reach.
hujapata utapata.
You haven't got, but you'll be able to get.
Maana mawazo ya Mungu kwetu sisi ni mema.
Because the thought of God toward us is good.
Alituita ili ajitukuze maishani mwetu.
He called us so that he may glorify himself in our lives.
Amen.
Amen.
Tuwe barua kama ulivyosikia shuhuda hizo.
That we may be letters, as you have heard the testimonies.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe barua.
That we may be letters.
Haya, umesikia ushuhuda.
Okay, you have heard the testimony.
Pengine wewe una tabu na school fees, una tabu na karo za shule.
Maybe you have a problem with school fees. You have a problem with school fees.
Ndugu aliona muujiza wa kusomeshwa tu
This brother got a miracle of being educated
mpaka kidato cha 6
up to Form 6
kwa Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
through this God of the founder mother.
Baba ameaga, yuko duniani, mama naye hana hela,
The father was diseased and mother was unable to educate him.
lakini kwa kuamini Mungu wa missionary huyu, muujiza ukafanyika, kukatoka mtu ambaye hata si Mwafrika,
But by believing in this God of the missionary, the miracle happened to him. A sponsor came, not an African, and paid all the school fees for the whole year.
akalipa karo zote mpaka mwisho. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Anaweza hata kwako wewe kufanya,
He can also do the same to you,
mradi ujaliwe kule moyoni kuwa mwanafunzi, kuenenda sasa neno la Mungu.
provided you are enabled in your heart to be a disciple in whatever is given the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaweza hata leo
He is able to do even today.
ukiamini na ukisema, Mungu aliyenipa mwana huyu mimi nataka asome, na Mungu wewe fedha na dhahabu ni mali yako,
Once you believe. And if you say, God who gave me this child, I want him to get education, and God, silver and gold belongs to you.
nifanyie mlango wako.
Then open up a door for me.
Alafu uamini na moyoni mwako usiwe na manunguniko kwamba mbona watu wameniacha, mbona watu hawanioni.
And then you believe that. And in your heart, you should not murmur against anything. That why are people forsaking me? Why are not people seeing me?
Hao watu ni wa Mungu, maana dunia na vile vilivyomo ni mali ya Mungu.
Those people belong to God. Because the world and whatever is in the world belongs to God.
Wewe ujaliwe kuamini Mungu.
So just being able to believe in God.
Yeye ndiye alisema tusome, na mwana amepita mtihani.
He's the one who said we should get education and provide the child as part of the examination.
Mungu ana njia nyingi, anaweza fanya mlango, mradi moyoni uko safi, hulaumu mtu, unamtazama Mungu wa mama.
Then God has so many ways. He can open up a door. Provided in your heart you are so clean, you are not blaming anybody. You are looking at the God of the founder mother.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mradi umejikabidhi kwake yeye na umemtumainia yeye, atafanya mlango.
Provided you have given yourself to him and you have hope in him, then he will open up the door.
Lakini wewe walaumu watu, hawanioni, hawanitambui, kumbe wanapenda watu wakati unacho.
But then you are blaming people. Oh, they're not seeing me. They don't recognize me. Oh, so they love people when they have things.
Hayo yanaitwa maneno mengi, yawache hayo.
All that is called prating. Forget about them.
Mwamini yeye aliye na uwezo, ambaye anasema fedha na dhahabu ni mali yake,
Believe in him who has the power. Who is saying silver and gold is his wealth.
atafanya mlango.
Then he'll open up the door.
Huoni wewe, lakini mlango uko.
You are not seeing it, but the door is there.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Kwa hivyo tusomee
So, you read for us
Yeremia 29:11.
the book of Jeremiah.
Mawazo ya Mungu kwetu sisi
The thought of God towards us is good, that he may give us hope at our end days, last days.
ni mema, atupe tumaini siku za mwisho. Haleluya.
Hallelujah.
Usikae humu kanisani umekata tamaa,
So do not be in this church having lost hope.
mtu wa kuvunjika moyo, aliyejaa wasiwasi, asiyeona kufaulu.
A person who is discouraged, who is filled with worries, who does not see success.
Sasa unahuzunisha Mungu.
So you are making God sad.
Amen.
Amen.
Lakini ukae ukijua
But Stay here knowing
Mungu aliniitia mema na ananiwazia mazuri.
that God called me for good, and his thoughts towards me are also good.
Haya mabaya hayatoki kwa Mungu, yanatoka kwa Shetani, na Shetani alishindwa kwa jina la Bwana Yesu.
So all these evil things are not coming from God. They are coming from the devil. And the devil was defeated in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Na itakuwa kesho,
And it will come to pass tomorrow.
utaona Mungu amefanya.
You'll find God having done.
Haleluya.
Hallelujah.
Uamini haya mabaya sio niliyoitiwa haya, niliitiwa mema, niliitiwa amani, niliitiwa kushinda.
Believing that these evil things are not the things that I was called for. I was called for good things. I was called for peace. I was called to be victorious.
Kesho Mungu atafanya.
Then tomorrow God will do it.
Lakini wengi ni watu wakata tamaa na kulaumu watu.
But many of you are despairing and blaming people.
Amen.
Amen.
Mtazame Mungu aliyeahidi kujitukuza maishani mwako.
But look at God, who promised that he'll glorify himself in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tubu dhambi na kuacha, maana dhambi ndiyo kizuizi cha mema ya mwanadamu.
Repent your sins and forsaking sins. Because sin is the hindrance of your good thing.
Dhambi ndicho kizuizi cha mema ya mwanadamu.
Sin is the hindrance of all the good things for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think towards you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Nayajua mawazo si ya mabaya.
I know the thoughts. They're not thoughts of evil.
Shida ulionayo haitoki kwa Mungu.
The problem you have does not come from God.
Amen.
Amen.
Na hata kama Mungu ameruhusu ikae na wewe,
And even though God has allowed it to come to you,
wapitishwa kwa hayo ili imani yako ipate kukamilika.
you are meant to pass through that so that your faith may be fulfilled.
Kesho umtukuze Mungu.
Then tomorrow you glorify God.
Mara nyingine maneno magumu yanakupata ili uimarike kwa imani.
Sometimes hard things are coming to you so that you can be confirmed in faith.
Amen.
Amen.
Maneno magumu mara nyingine yanakupitia kwako, lengo ni Mungu anataka aimarishe imani yako,
Sometimes hard things are passing through you. That is God wanting to confirm your faith, that he may glorify yourself, that he is God of power.
ajitukuze kwako kwamba yeye ni Mungu mwenye uwezo wa kuokoa. Utajuaje Mungu ana uwezo kama hujapitia kwa shida, kama hujapitia kwa mashaka, kama hujapitia kwa upungufu?
Then how will you know that God is powerful? If you have not passed through problems, if you have not passed through trouble, if you have not passed through deficiencies.
Amen.
Amen.
Shida zije, mashaka yaje, lakini usimame kuona Mungu ni wa kuokoa.
Problems come, trouble come, but then you stand firm to see that God is saving God.
Hakunitia mabaya.
He never called you for evil thing.
Kesho Mungu anayaondoa, imani imeimarika.
Then tomorrow God removes everything because your faith has been confirmed.
Lakini wengine hamtaki shida.
But many of you don't want problems.
Amen.
Amen.
Hamtaki shida ije, maana ninyi wa Miracle Revival.
You don't want problems to come because you are Miracle Revival members.
Sasa hamtaki shida ije.
So you don't want problems to come.
Amen.
Amen.
A Miracle Revival anataka amani.
You are Miracle Revival members. You want peace.
Dhiki kidogo hii imetoka wapi?
Little tribulation, where is it coming from?
Haleluya.
Hallelujah.
Utajuaje Mungu anaweza?
Then how will you know that God is able?
Na mingine ni Mungu anakupitisha kwa hayo
And some things that God is purposely passing you through that so that he can confirm his power, that he is a saving God.
ili adhihirishe uwezo wake kwamba yeye ni wa kuokoa kwa atakayesimama imara
To whosoever stands firm, very firm,
kumkiri Yesu ni Bwana
confessing that Jesus is Lord and waiting for him.
na kumungoja yeye. Kesho utaona umevuka, shida hiyo imeondoka.
Tomorrow you see you having passed. That problem has gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyo unaimarika kumwamini Mungu.
Then your heart is made firm believing in God.
Ndio mimi nimepita na dhiki nyingi.
That's why I pass through so many tribulations.
Hata leo mara nyingine huwaza, nani alinitia nguvu kwa dhiki zile nyingi?
In fact, sometimes I think, then who strengthened me?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi mwenyewe.
It is the God of the founder mother.
Kuugua na asma hata ni roho yatoka hiyo.
Suffering from asthma. In fact, my soul was departing.
Lakini bado Mungu kunitia nguvu kusema kama nikufa okay sawa.
But then God is strengthening me, saying, if it is dying, let me die.
Lakini Mungu hakuniita nife na magonjwa ya laana.
But God never called me to die with diseases of a curse.
Na mashetani wanasema haifiki saa 6 za usiku.
And the devils are saying, 12 midnight will never come.
Saa 6 za usiku haifiki, utakata roho.
12 midnight will never come. You shall have lost a ghost.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami kule moyoni namwambia kukata roho, kutokata roho hata wewe shetani hujui.
And in my heart I'm saying, oh, dying or not dying, devil, you're not aware of that.
Nijualo Yesu alikuja niwe na uzima tena niwe nao tele.
What I know is that Jesus came that I may have life and I may have it in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huku ninatubu nasema Mungu wa mama mwanzilishi, hata lile dhambi zimebaki, najua wewe utanisamehe.
While repenting, saying, God of the founder mother, the remaining sins, I know you are able to forgive me.
Maana mimi najua ni mwana wa laana,
Because I know I'm a son of a curse.
tangu tumboni ni mtu wa uchungu na wazazi.
From my mother's womb, I'm bitter with my parents.
Lakini wewe ulisema tukiungama unaondoa.
But then you said, once we confess, you remove it.
Tena nazidi kutubu unisamehe.
And I continue repenting that you forgive me.
Najua wewe una uwezo wa kuniokoa.
I know you have power to save me.
Ikiwa ulimfufua Lazaro kutoka kaburini,
If you resurrected Lazarus from the grave, and he was there 4 days, he was rotten,
ni siku ya 4, hata ameoza na ukamfufua,
and then you resurrected him,
kuoza kwangu ni nini?
then what is my sting?
Amen.
Amen.
Si kwangu mimi ni zaidi natembea.
Then to me it's more because I'm still walking.
Yeye kwanza alikuwa amekufa, tena pili ameanza kuoza na ukaregesha uhai.
In fact, he was dead, and he had begun to rot, and you brought back the life.
Haya, mimi hata kama ninakuoza kifua, viungoni, lakini natembea.
Then even if I've done stink, my chest, or my loins, but I'm still walking.
Ni zaidi Bwana Yesu unaweza kuniinua.
So it is more to you, Lord Jesus, you can uplift me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake
God of the founder mother, by the prayers of the servant of God, strengthened his hand, and he took me out of the ditch.
akanyosha mkono akanitoa katika shimo la mauti. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini unaogopa shida.
But then you are fearing problems.
Sasa Mungu atajitukuzaje maishani mwako?
Then how will God glorify himself in your life?
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo wa Bwana Yesu utakujeje?
The power of Jesus, how will it come?
Dhiki ije, lakini wewe uwe mwanafunzi
Tribulation come, but then be a disciple,
kuenenda njia zisizo za mataifa
not going according to the ways of the Gentiles,
na kutoenenda njia za Wasamaria.
and not going into the cities of the Samaritans.
Amen.
Amen.
Unajitenga na uchungu, unajifunza kupenda watu na kuwa wana amani na usiye na amani naye.
You are separating yourself from bitterness. You are learning to love people and having peace with all men.
Hivyo uko njiani
That way, you are on the way
kupona.
getting your healing.
Haleluya. Maana Biblia inasema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
Hallelujah. Because the Bible is saying, be clean heart. Because blessed are those with clean heart, because they'll see the Lord.
Lakini shida iko na moyo umejaa ghadhabu, umejaa manunguniko, umejaa dharau, umejaa uchungu.
But the problem is there, and then your heart is filled with anguish, a lot of murmuring, a lot of despise, a lot of bitterness.
Sasa wewe si mwanafunzi wa Bwana.
Then you are not a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko barabara ya kando.
You are on the wrong side.
Dhiki iko, lakini wewe uwe mwanafunzi.
The anguish is there, but then be a disciple.
Moyoni, moyo wako uwe safi.
In your heart, your heart should be clean.
Una amani na watu wote.
You have peace with all men.
Ni majirani, ni mkeo, ni mumeo, ni ndugu, ni dada, amani na watu.
Neighbors, your wife, your husband, a brother, a sister, you have peace with them.
Sasa umekuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu.
So you have become a disciple of Jesus Christ.
Uwezo utakuja hapa wa kupona.
Then the power will come here of your healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wakati ule asma ilikuja kali kabisa ile. Asma ilipokuja, pumu hiyo ilipokuja kwa nguvu, ndio wakati mchungaji alikuwa amehubiri neno hapa, limesafisha moyo wangu.
Asthma came to me. That is asthma. When it came to me so seriously, that was the time now the shepherd of the Lord had preached a word here. It had cleared my heart.
Nasikia na amani na watu.
I felt had peace with all people at that time.
Wakati huo huo Disemba ya 2001.
That is December 2001.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasikia moyoni mwangu sina neno na mtu.
That I felt in my heart, I had nothing against anybody.
Na nyuma ya hapo nilikuwa nimejaa msitu moyoni mwangu wa kutokuwa na amani.
And behind, before that, I was filled with a forest, a thick forest, in my heart of not having peace.
Naona kukosewa tu,
I saw people are erring me.
naona kutokuhesabiwa bora tu.
People are not counting me better.
Lakini alipohubiri mkutano huo, amen,
But when he preached the crusade, amen,
neno Mungu hushusha watu wenye kiburi.
the word, God makes people come down, or make God descend those who are pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanijalia kupokea neno hilo.
Then God enabled me to receive that.
Nikajua mimi ni mtu wa kiburi.
Then I knew I was a man of pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa dhiki ilipokuja ndani ya moyo wangu mkawa amani.
So when the anguish came to me, in my heart there was a lot of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina mtu mimi nalala naye hata usingizi usinijie.
I had nothing. I was against that I don't get any sleep.
Nilale saa 6, usingizi ufanye kuniiba.
That I sleep at 12 midnight. Maybe the sleep that steals me.
Maana tangu saa 1,
Because from 7 o'clock,
basi saa 1 huwa nimelala kweli. Basi sijalala. Amen.
amen.
Hata saa 2, hata saa 3, hata saa 4.
Not even 8 o'clock, not even 9 o'clock.
Haleluya. Sijui ni shughuli gani huwa tunafanya.
Hallelujah. I don't know what chaos we are doing.
Saa 5 mara nyingine tunaiangalia ndio hii.
Sometimes 5, 11 o'clock comes, we are still passing here and there.
Pite pite za huku na huku. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mtu umelala saa 1
But if somebody is sleeping at 7 o'clock,
au usingizi wakosa saa 1,
maybe the sleep comes to you at 7 o'clock.
unafanya kukuiba huo usingizi.
The sleep just snatches you because your heart is filled with anger.
Maana una moyo umejaa ghadhabu. Kwa nini watu wanifanyie hivi?
Why are people doing this to me?
Na kwa nini ndugu anifanyie hivi?
And why is that brother doing this to me?
Na kwa nini dada anifanyie hivi?
And why is that sister doing this to me?
Na kwa nini jirani anifanyie hivi?
And why is that neighbor doing that to me?
Wewe si mwanafunzi wa Bwana Yesu.
Then you are not a disciple.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu alisema katika mtumishi wa Mungu Paulo, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
Jesus said, through the servant of God, Paul, seek very diligently to have peace.
Na hapo kwenye amani na watu wote, hapo ndipo Mungu yuko.
And where there is peace with all men, that's exactly where God is.
Lakini kwenye vita na manunguniko na malaumu, Mungu hayuko pale.
But where there is a lot of fighting and murmuring and blames, God is not there.
Ndio utaona shida kidogo inakuwa shida kubwa.
That's why you see a small problem multiplies to be a big problem.
Utaona dhiki kidogo inakuwa dhiki kubwa.
A small anguish comes to be a big, very anguish.
Utaona upungufu kidogo ndio unaweka kiti kabisa hapo.
Very little deficiency, then it stays with you completely there.
Maana moyo huu hauna amani.
Because this heart has no peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uwe mwanafunzi wa kuwa na amani na watu wote, wa kupenda asiye kupenda.
But be a disciple of having peace with all men, of loving those who are hating you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ndugu alikosa tangu mwaka jana.
But the brother erred to you from last year.
Dada alikukosa tangu mwaka jana.
That sister erred to you from last year.
Mpaka leo umejaa uchungu tu wewe.
Until today you're still bitter with him.
Wangoja nani aje kuokoe?
Then who are you waiting for to come and save you?
Amen.
Amen.
Jirani alikukosa tangu mwaka juzi.
That neighbor offended you from last year.
Mpaka leo ukimuona ndio yule wageuza njia.
Until today when you see him, you are turning your way.
Tena wataka Mungu adhihirike maishani mwako.
And you want God to be evident in you.
Mtu wa chuki namna hii.
A person with a lot of anger like this, then you are a disciple of the devil, not of God.
Wewe ni mwanafunzi wa shetani, si wa Mungu. Lakini mwanafunzi wa Bwana Yesu alisamehe kitambo.
But the disciple of Jesus forgave long time ago.
Maana Biblia inasema sameheni wenye kuwakosea, ili na Baba wa mbinguni naye awasamehe na ninyi makosa yenu.
Because the Bible says, you forgive those who offend you, so that your heavenly Father also may also forgive you all your errors.
Na ndivyo ukipiga magoti ukiomba jambo Mungu anatimiza.
And when you kneel down and you pray for something, God fulfills it.
Maana ukimsamehe jirani makosa yake,
Because once you forgive your neighbor his errors, your heavenly Father also will also forgive all your sins.
Baba wa mbinguni naye anakusamehe na wewe makosa yako. Na lolote uombalo, kwa vile umekuwa mwana wa Mungu,
And whatever you pray, because you have now become a child of God, amen, you'll get it.
amen, utapata.
You will get it.
Utapata. Hata uko shambani ukiomba utapata.
Even if you're in the field, once you pray, you'll get it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anasema mawazo yangu ni mema, niwape tumaini siku za mwisho.
He says, my thoughts are good, giving you hope.
Sasa Mungu anafanya kazi na wanafunzi.
So, God is working with disciples.
Tusomee hapo tena ndio twende kwa Mathayo.
You read for us again the same place.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end.
Ndugu alikokosa ni jirani,
A brother offended you, maybe a neighbor.
hata mwaka unaisha, wewe bado una uchungu tu.
The year is now ending. You are still bitter against him.
Hata ukimwona wageuza njia, wasema mtu yule na ndugu yule na dada yule.
If you see him, you are turning another way. You are saying that man and that brother or that sister. What?
Lakini wewe hapa wataka Mungu akusamehe mengi.
But here, you want God to forgive you all your sins.
Wewe wataka Mungu akusamehe mengi, hata akupe mema yale na akupe madaraka yale na akuinue kazini kwako vile.
You want God to forgive all your sins, to give you that good thing, and give you those promotions, and to lift you up your place of work.
Na hapa wewe una ndugu dada na una jirani hujamsamehe kosa lake.
And here there is a brother or sister and a neighbor you have not forgiven.
Lakini wewe wataka usamehewe hata uhesabiwe haki ile na ile na ile.
But you want to be forgiven and to be counted righteous in that and that.
Hakuna hiyo.
Nothing like that.
Anasema ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba wa mbinguni
He says, once you forgive people their mistakes, that's the time the Heavenly Father will also forgive you all your errors and fulfill your heart desires.
atakapowasamehe na ninyi makosa yenu, hata watimizie haja za mioyo yenu.
Na ukijifunza hivyo, mtu wa kusamehe watu, kubariki wanaokulani, hata yule aliyekutukana, wajifunza kuchukua mfuko wa unga wa hodi, shikeni huko.
And once you learn that way, a person is forgiving people and bless those who are cursing you, even the one who has insulted you. You are learning to take a packet of flour, knocking here, you give it to him.
Unaitwa mwana wa Mungu, unaitwa mwanafunzi wa Bwana Yesu, maana yeye hakulipiza mabaya kwa mabaya.
Then you are called a child of God. You are called a disciple of Jesus Christ. Because he never revenged anything.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Utaona hata kama kuna hukumu maishani mwako inaondolewa, maana wewe umeondoa hukumu ya mwingine,
Then you'll see, even if there is any judgment in your life, it will be taken away. Because you have also removed the judgment against another person.
umeondoa hukumu ya mwingine.
You have removed the judgment against another person.
Maana amelala njaa jana, amejaa hukumu.
Because you slept without food yesterday, so he's filled with judgment.
Ni laana gani mimi nilionayo?
What curse do I have?
Mimi nina laana gani nilionayo?
What curse do I have?
Lakini anapoona wewe umempeleka mfuko wa unga, umemuondolea hukumu yake, anasema Mungu, hata mimi nami asante Mungu kwa kunisamehe.
But when he sees that you have taken a packet of flour to him, you have taken away the judgment from him. So to God also say, thank you for forgiving me.
Kwa wewe kumtendea hivi hivyo umemuondolea hukumu, wewe nawe hukumu yako itaondolewa.
By doing him to this, that way you have taken away his judgment. Then your judgment will also be taken away.
Kwa vile wewe umeondolea hukumu ya mwingine, na wewe yako hukumu itaondolewa.
Because you have taken the judgment of another person, and your judgment will also be taken away.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe umeondoa hukumu ya mwingine kwa kumtendea jema, ule moyo wa kujihukumu unaondoka,
Because you have taken away the judgment of another person by doing good to him. So that heart that was convicting itself was taken away from him.
na wewe Mungu ataondoa hukumu yako.
And God will also take away your conviction.
Utaona zile njia ngumu zinaondolewa,
You are seeing all the hard ways are taken away.
badala ya upungufu kuna kuja baraka za kudumu,
Instead of deficiencies, you'll find something good coming to you.
maana umesamehe mwingine.
Because you've forgiven another person.
Haleluya!
Hallelujah.
Ana maneno yasiyostahili kupewa kitu,
He had things that ought not, doesn't deserve him to be given anything good, but you have done something good to him.
lakini wewe umemtendea jema, hivyo maana yake umemsamehe.
So that way means you have forgiven him. Huh?
Haleluya!
Hallelujah.
Na unapofanya hivyo unaitwa mwanafunzi sasa.
And once you do that, you are called now a disciple.
Uwezo utakuja wa kupata baraka ile na mema yale.
The power will come of getting the blessing and those good things.
Ndio mimi nikafikia kuponywa magonjwa sugu haya,
That's why I came to a point of getting healed of these chronic diseases.
maana yalikuja kwa nguvu, na moyoni mwangu sina neno na mtu tena.
Because they came to me so strongly, and in my heart, I had nothing against anybody.
Ninaomba Mungu nisamehe
And I was praying to God that forgive me
kwa maombi ya mtumishi wake.
for the prayers of your servant.
Nikaona dhiki hiyo inaondoka.
I saw that anguish going away.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo nikiweka kichwa tu namna hii, nikiweka kichwa hivi kwenda kulala, usingizi umekuwa kitambo.
So today when I put down my head sleeping, sleep comes to me immediately.
Na zamani ilikuwa ni utafute, ni utafute usingizi, ni utafute usingizi.
And before I had to seek for it and look for that sleep. I had to seek for that sleep.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mchana kutwa nimejaa uchungu na yule, uchungu na yule, kulaumu yule, kunung'unika yule, maana amenitamka yasiyofaa.
Because the whole day I'm filled with bitterness against that one. He's bitter against that one, blaming that one, murmuring that one. Because he has uttered to me things which are not good.
Lakini nilipojaliwa kwa sehemu, moyo usioweka la moto.
But when I was enabled partly that the heart should not store anything against anybody.
Haleluya!
Hallelujah.
Uniiteje, uniiteje, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana Yesu.
Whether you call me any name, you call me any name, but blessed are those with clean heart, because they will be able to see the Lord.
Kwa hivyo nimekuwa mwanafunzi, uwezo ukaja wa kupona asma
So that way I had become a disciple. The power came to me of getting healed of asthma
na kaswende za laana.
and all syphilis of curses.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hivyo ukiwa humu uwe na hakika uko mbele za Mungu aliye hai, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
So once you are here, you should be very sure you before the living God of the founder mother, inside his servant, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Kilichoko anasema na tuwazia mazuri,
What is there now? He's saying that he's thinking good of us. What is remaining therefore?
kilichobaki tuwe wanafunzi.
Let us all be disciples.
Mwanafunzi ana bidii kufanya asemavyo mwalimu wake.
A disciple, very diligent to do according to the word of his teacher.
Bidii yake ni atimize lile mwalimu anasema, maana ndio la kumfanya apite mtihani.
His diligence is to fulfill what the teacher says, because that will make him pass the examination.
Haleluya!
Hallelujah.
Hafanyi lililo kando, ana bidii.
You don't do contrary to that.
Mwalimu anasemaje?
You are very diligent what the teacher says.
Hesabu hii yafanywaje?
How is this arithmetic done?
Haleluya!
Hallelujah.
Atafaulu mtihani.
Then you'll be successful in your examination.
Uwezo wa kupita utakuja.
The power to pass will come.
Uwezo wa kufaulu utakuja.
The power of success will come.
Uwezo wa kushinda utakuja.
The power of being victorious will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unapotembea wajisikiaje?
So when you're walking, how do you feel?
Waona Mungu wetu ni wa kuokoa
Are you seeing that our God is able to save you?
au waona si wa kuokoa?
Or you are seeing that God cannot save you because of a place that not yet saved?
Maana wewe una mahali hapajaokoka. Pale hapajaokoka
That place which is not yet saved, it will be saved all the same.
pataokoka. Kazi tu iliyobaki kwako wewe na mimi, tafuta kuwa mwanafunzi.
The work that is remaining to you and me is to seek to be a disciple.
Haleluya.
Hallelujah. A disciple does not do contrary to his teacher.
Mwanafunzi hafanyi kinyume na mwalimu wake. Haya, unapojaa uchungu, hata ukose kusalimia jirani au ni ndugu amekukosea, wewe ni mwanafunzi wa nani?
So when you're filled with bitterness, until you cannot greet a neighbor, or maybe a brother has offended you, then whose disciple are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanafunzi wa nani?
Whose disciple are you?
Mtu wa uchungu hivi
A person of bitterness like this,
asiyehesabu mwingine bora, mwanafunzi wa nani?
who is not counting any other better,
Hu mwanafunzi wa Bwana Yesu.
then you are not a disciple of Jesus Christ.
Unakuwa mwanafunzi wa shetani.
You are becoming a disciple of the devil.
Lakini ukijifunza kuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu,
But once you learn to be a disciple of Jesus Christ, you will be given the power.
utapewa uwezo kila saa wa kuona kuokoka na lile, kuokolewa na lile, na lile, na lile.
The power every hour of seeing being saved from that, and being saved from that, and being saved from that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiangalia hapa dari ni kama inaanguka.
If you look at this ceiling, it's like it's falling down.
Si kwamba yaanguka.
It's like it's falling down.
Kuna ndugu amejitoa kubadilisha hii dari yote,
But there is a brother who's volunteered to change all the ceiling, renewing it.
kuifanya upya. Ndugu mmoja peke yake.
Only one brother, that is.
Amen.
Amen.
Anasema mbona tukae na kanisa imechakaa?
He's saying, why should we be in a church that is worn out?
Ceiling ni ile ile tangu 96.
The ceiling is the same from 1996.
Nitaibadilisha mimi.
I will change it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ameanza sisi.
And he has already begun here.
Tumeanza jana kuweka sisi.
We began it from yesterday.
Na kuna wandugu wamejitoa kwa imani kufanya hiyo kazi.
And their brothers have volunteered by faith.
Si kwa sababu anawalipa.
Not because they are being paid.
Amen.
Amen.
Wamejitoa wao kuifanya hiyo kazi.
They have volunteered to do that work.
Yeye ameleta material, ameleta vitu vya kufanya hiyo kazi.
He has brought the materials. He has brought the materials for that work.
Haya tuviache hapo chini.
So should we leave them down there?
Amen.
Amen.
Msiwaone pale hata wana ambao wataka kuletwa hapa, mwasema hawa labda wamepewa contract.
So don't see them there.
Contract ya nani?
And maybe there is some timber to be taken there and say maybe they've been given a contract.
Wamejitoa ndugu, wametoa vifaa nao wamesema wacha tufanye hii kazi ya Mungu.
A brother's given the materials and they volunteer to do the work.
Kama una soda waletee, una mapeni ya sabuni waletee, angawa wafue nguo.
If you have any drink, you bring it to them. You have any money for their soap, you bring it to them so that they can wash their clothes.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana waweza kuja hapa hata wanakuambia tupe mbao hapo, tupe mbao hapa juu.
Because you may come here and they're telling you, give me this timber here.
Unaona hawa labda hawa hapana.
You're saying, no, these people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu alileta vifaa.
A brother brought the materials,
Nikajua kuna ndugu anaelewa hii kazi vizuri.
and I knew there is a brother who knows this work.
Hizi bodi zinaitwa za gypsum hizi.
This board which are called gypsum board.
Nikamwambia ndugu, kama una hiari ya kuja kufanya kazi kuna.
Then I told him, you have that voluntarily to come and do this work.
Akasema naja.
He said, I'm coming.
Naye akaita wandugu ambao huwa wanafanya nao, anajua wanaelewa.
And he called some other brothers. He's working together. He knows they know it.
Huyo ndugu naye aliyejitoa akasema nikipata wengine nitawaleta msaidiane.
That brother also volunteered very willingly, getting other people to bring them here.
Haya wadada na ninyi nanyi, angawa mnazoa ile chafu mnateremsha chini.
So you sisters also, at least to come here and sweep the dirt and throw it out.
Haleluya.
Hallelujah.
Kazi ya Mungu hii waweza kusamehewa dhambi nyingi ambazo si lazima usongeze kiti mhubiri njoo.
The work of God, you may be forgiven many of your sins, which you don't have to pull a chair and call a preacher.
Zinafutwa huko kwa huko, huko kwa huko.
They are just forgiven where they are still there.
We ngoja kiti.
You are just waiting for a chair.
Ngoja kiti usongeze ukae na mhubiri.
You wait for pull a chair and be counseled by the preacher.
Mimi zangu nyingi zinasamehewa kwa kazi za Mungu.
My sins are forgiven through the work of God.
We ngoja kiti usongeze hapa.
You wait for a preacher and be counseled here.
Maana Biblia inasema nawe utamtumikia Bwana Mungu wako, atabariki maji yako na chakula chako.
Because the Bible is saying, and you will serve your God, the Lord your God, and he will bless your water and your food.
Amen.
Amen.
Tena ataponya magonjwa
And he will heal your diseases
na kuondoa utasa.
and remove all the barrenness.
Sasa utasa hata uondolewe, si wa dhambi zimeondolewa.
So the barrenness to be removed, sins must have been forgiven.
Maana utasa. Amen.
Amen.
Ukipenda kazi ya Mungu hii kwa furaha na unaifanya
So once you love the work or do the work of God with a lot of joy, wholeheartedly, For a willingness, with a lot of willingness.
kwa moyo, Kwa kujitoa. Amen.
Amen.
Mungu anasamehe dhambi,
God forgives you of your sins because you have become a disciple of Jesus Christ.
maana umekuwa mwanafunzi wa Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo karibuni.
So you are most welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Karibuni kwa baraka hizo.
We are welcoming you for those blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
You read for us
Mathayo
the book of Matthew,
10:1.
chapter 10, verse 1.
Mwanafunzi alipewa uwezo.
A disciple was given the power.
Mungu anatuwazia mema kweli, lakini uwezo wa kupona unakuja kwa mwanafunzi atubuye dhambi na kuziacha.
God is thinking good for us, really. But then the power to be healed comes to a disciple who confesses his sins and forsakes them.
Uwe mwanafunzi wa kupenda ndugu.
So be a disciple by loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanaona aibu, hata amekaa na mhubiri
Some are ashamed sitting with a preacher.
anasema hayo yote mliohubiri ni yangu, hayo
He say, all that I've preached are mine.
yote ni yako,
They are all yours.
yote yaliyosemwa leo ni yangu yote.
All that has been said, they are all mine.
Huyu mtu anaona aibu, yote ni yako lipi?
Oh, this person is ashamed. How is it that all is yours?
Anaye mwanafunzi wa kutubu dhambi anasema mimi langu ni hili na nijualo ni hili na langu ni hili, lakini wewe wasema yote ni yangu.
A disciple who confesses her sins, he says that this is mine, and what I know is this, and this is mine. But then you are saying all are mine.
Hata lipi?
Then if, including what?
Mwoga huyu, anaona aibu huyu.
This one is a coward. You are ashamed.
Na Bwana Yesu hakuja kwa wenye aibu,
And Jesus never came to those people who are ashamed.
hakuja kwa wenye haya.
Did not come to those people who are shy.
Alikuja kwa mama yule anatoka damu miaka 12.
He came for that woman who was bleeding 12 years.
Kinasema chuo, ijapokuwa alipona kwa imani, lakini akasema kweli yake yote,
The Bible says even though she was healed because of her faith, but she had to open up her heart.
akapigiwa muhuri, enda zako, umesamehewa, usiwe na msiba wako tena.
And it was stamped. Go away. You are forgiven your sins. Do not have this calamity anymore.
Akakataa aibu, akakubali kuwa mwanafunzi wa kusema kweli ya maisha yake.
Then she refused the shame. And she agreed to be a disciple by speaking the truth of her life.
Amen.
Amen.
Amepona kwa imani, lakini akawa hajakuwa mwanafunzi.
She was healed by faith, but then she had not become a disciple.
Na Bwana Yesu akajua huyo amepona kweli kwa imani, maana amegusa vazi nyuma,
And Jesus knew this one is healed by faith because she has touched the hem of my garment,
lakini ana maneno ya kutengeneza.
but then she has things to confess.
Mtu amenigusa, mtu amenigusa, akajaliwa kuwa mwanafunzi.
A person has touched me. A person has touched me. Then she was unable to be a disciple.
Amen.
Amen.
Biblia inasema akasema kweli yake yote.
The Bible is saying she spoke all her heart.
Ndio Bwana Yesu akachukua rubber stamp akagonga sasa, akamwambia enda zako,
That the time now Jesus took the rubber stamp and sealed. Then she said, you go your way,
umepona, usiwe na msiba tena.
you are healed. Do not have this calamity anymore.
Ndio wengi wanabaki na uponyaji wa imani,
That's many are remaining with the healing of faith,
lakini kukaa chini aseme yake ya ndani,
but then sitting down to confess your internal thing.
kukaa chini aseme yake ya ndani.
But to sit down and confess your internal thing, then you are hiding the enemy.
Sasa waficha adui wewe, maana dhambi ndio adui, dhambi ndio adui.
Because the sin is your enemy. Sin is your enemy.
Na Bwana Yesu alisema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mtapona.
And Jesus said, you confess your sins one to another and pray for one to another and you'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Napigiwa muhuri kabisa.
So you are given that seal.
Sasa palipopigwa muhuri hapo ni kuonyesha hii barua ni ya hakika hii,
So a person that is given a seal, this is to show this letter is very genuine.
na sahihi hii ni ya hakika.
And this signature is all very genuine.
Amen.
Amen.
Uzima kamili,
Then full life comes to you
maana umekuwa mwanafunzi.
because you become a disciple.
Uwezo unakuja ule wa hakika,
The power of surety comes to you.
kupona kwa hakika, baraka za hakika, amani ya hakika, maana umekubali kuwa mwanafunzi wa kupenda ndugu usiyempenda, wa kuwa na amani na mtu usiye na amani na yeye.
To be healed with surety comes to you. Blessings with surety comes to you. And peace with surety comes to you. Because you've agreed to be a disciple. By loving a brother who is not loving you. By having peace with a person who has no peace with you.
Tusomee uwezo ulipewa akina nani?
You read for us. The power, who was given the power?
Tukisema wanafunzi si wale wa Bwana Yesu tu.
When we say disciple, they don't mean the 12 disciples.
Wewe ndiwe mwanafunzi wa Bwana Yesu, si wale wahubiri tu, ni wewe na mimi.
You are the disciple of Jesus Christ. Not only the 12 disciples, it's you and me.
Wewe ni mwanafunzi, ukijaliwa kuenenda kwa la Mungu, kujifunza kuenenda kwa la Mungu, uwezo utakuja hata ambapo hapajapona patapona.
You are also a disciple. When you are unable to go according to the word of God and learn the word of God, the power will come. Even the place that is not yet healed will be healed.
Maana mwanafunzi wa kutubu dhambi na kuacha, hata pale hapana baraka, baraka itaingia.
Because you are a disciple of confessing your sins and forsaking them. Even that place that has no blessings, blessings will come.
Maana mwanafunzi wa kutii Mungu anapokuagiza.
Because you are a disciple of obeying God, whatever thing he commands you to do.
Tusomee
You read for us.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Aliwapa uwezo wa kuponya magonjwa.
So he gave them the power to heal the sick.
Amen.
Amen.
Si wahubiri, ni wewe uaminie Bwana Yesu, uwezo utakuja kwako.
Not the preachers. It is you who believe in the Lord Jesus Christ. The power will come to you because you're a disciple
Maana mwanafunzi wa kusamehe jirani, huna uchungu na jirani, huna uchungu na mume wala na mke wala na baba na mama, umwana una amani.
of forgiving your neighbor. You are not bitter against your neighbor. You have not bitter against your husband, or maybe against your wife, or maybe your father and your mother. You are a child having peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Utapewa uwezo wa kufanikiwa kwa
So you'll be given the power of being successful in anything in what you do.
utendalo, na upigapo magoti, Mungu nifanyie mlango wa hiki na kile, utaona mlango umekuja.
And when you kneel down to pray, that God open up a door for me for this and this, you'll find the door having come.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukaona ndugu anashuhudia.
That's why you see, you had a brother testifying here.
Haleluya!
Hallelujah.
Akamwambia Mungu, huku sitaki kuenda.
He told God, I don't want to go there.
Mungu anamuona huyu si mwanafunzi.
Then God saw him not being a disciple.
Kumbe huko anakokataa kwenda ndiko kuna mfadhili wa kumlipia karo mpaka form 6.
And where you're refusing to go is where the sponsor to pay for your school fees is.
Kule ambako alikuwa anataka angeenda na kulikuwa hakuna mfadhili.
Where he wanted to go, he would have gone, but then the sponsor is not there.
Lakini ile harambee ile ndio huko ilikuwa ataenda akutane na mfadhili.
But then that Harambee school, that was now the place he was going to meet the sponsor.
Yeye anasema siendi.
He said, I'm not going there.
Akashikwa.
He was attacked.
Amen.
Amen.
Kiboko cha Mungu huendi kwa nini?
That is the whip of God came to him.
Nami nakutakia huko ndio kwenye sponsor huko.
Why don't you want to go? And I want you to go there.
Huko ndio kwenye mfadhili, wasema huendi.
That's where the sponsor is for your school fees.
Wataka uende shule ya cheo.
You want to go to a very high school.
Amen.
Amen.
Yenye jina kubwa.
With a very big name.
Na kumbe anataka uende kule harambee, maana kuna harambee ya kulipiwa karo huko.
And he wanted to go to Harambee school because there is a Harambee for your school fees to be paid.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haya,
So when he agreed and accepted, when he accepted to be a disciple,
alipokubali kuwa mwanafunzi, kuenenda kwa ile Bwana Yesu anamtakia,
going according to what Jesus wanted him to go,
muujiza wa karo mpaka kidato cha 6.
the miracle of school fees up to Form 6.
Amen.
Amen.
Makofi.
Amen.
Alipokubali kuwa mwanafunzi, uwezo ukaja wa kulipiwa karo.
When he agreed to be a disciple, the power came for his school fees to be paid.
Hata wewe lile ambalo hujapata, kubali hujakuwa mwanafunzi.
So whatever thing you have not got, you agree you have not become a disciple.
Unakaa kweli na wahubiri, lakini ukiondoka pale, yale wanayokuongoza na yale wanayokuonya unayawacha hapo njiani.
You are staying truly with preachers, but when you live there, what they are guiding you in and what they are warning you, you are leaving them on the way.
Ukifika nyumbani, ni wewe yule wa uchungu, yule wewe wa kiburi, wewe yule wa dharau.
When you reach home, you are the same with bitterness. You are the same with a lot of pride, with a lot of despise.
Ndio uwezo hauji wa kufanyika mwana wa Mungu, hata kuhesabiwa haki ya kupata haja za mbele.
That's why the power is not coming of being made a child of God and to be counted righteous in getting good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi nilikuwa hapa na uzima nusu nusu hapa,
That's why I was here half healed.
mtu wa uchungu mwingi
A person with a lot of bitterness.
asiye na kuachilia.
A person who cannot pardon.
Nyumbani mwangu sina kuachilia, katikati ya wandugu ni mtu wa manunguniko.
In my house, I have no peace. At the midst of brothers, I'm murmuring.
Lakini Mungu wa mwanzo aliponijalia
But when the God of the founder mother enabled me, very partly, the heart of having peace with all men.
kwa sehemu kidogo tu roho ya kuwa na amani na watu. Nilikuwa hata nikikaa hivi, nina mtu ananiambia wewe hupendwi.
I used to be, when I stay like this, somebody's telling me, people are not loving you.
Kumbe mimi ndimi sipendi watu.
Then it's me who is not loving people.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo wa kupona kamili ukawa hauji, na nina bidii ya kuungama dhambi, lakini nikiondoka hapa naona yule hanipendi na yule hanipendi, hata wahubiri naona hawanipendi, nataka waniinue tu na kunisifu, na sina maneno ya kuinuliwa.
So the power to be healed completely was not coming. And I was very diligent in confessing sin. But when I live here, I see that one is not loving me. That one is not loving me. Even preachers are not loving me. I want them to uplift me every time. And I have nothing to be uplifted.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ni chuki hiyo. Sasa
So that was hatred.
nikajiuliza swali siku moja, je, nikafa leo nitaenda mbinguni kweli?
Then I questioned myself one day. What if I die today? Will I go to heaven?
Na uchungu huu na manunguniko haya na malaumu haya na kiburi hiki na dharau hii.
With this bitterness and this murmuring and this blame and this pride and this despise.
Amen.
Amen.
Na dharau hii na kujivika haki huku, je, nikaitwa mbinguni nitaenda?
And this despise. And being righteous this way. If I'm called to heaven, will I really enter?
Maana dhambi zangu ile nimezifunika.
Because I've covered all my sins.
Na Yesu alikuja kwa wenye dhambi.
And Jesus came because of sinners.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, nikaitwa leo?
So if I'm to be called today, will I really go to God?
Je, nitaenda kwa Mungu? Nikajibu hapana.
Then I answered no.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikajifunza kuwa mwanafunzi.
Then I began to learn to be a disciple.
Leo nilipoumbika kwa sehemu kuwa na amani kwa sehemu tu, nikaona uwezo wa kupona lile na kupona lile, hata bado naendelea kupona na mengi mengi.
Today, when it was created in me partly to have peace, partly, I saw the power of getting healed of that and of getting healed of that, and I continue in that healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa mimi nikila chakula na jihadhari mimi.
Whenever I eat food, I was very careful.
Leo hula ugali, tena nikala ugali.
But today I can eat food, and again I eat food.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni amani kwa jina la Yesu.
And there is a lot of peace in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo ukaja, uwezo ukaja.
So the power came. The power came.
Tupige makofi tu jamani.
Let us appreciate God for that.
Mnampigia Yesu. Amunipigii mimi, mwapigia Mungu wa mama mwanzilishi kwa kazi alizozifanya, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
You are not clapping for me, you are appreciating God for the good work that he did to me by the prayers of his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ninaamini furaha yetu
I believe our joy
imetimia kwa imani.
is fulfilled by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
You read for us.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
And when he had called unto him his 12 disciples, he gave them the power against unclean spirits to cast them out and to heal all manner of sickness and all manner of disease.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo ulipewa wanafunzi.
So the power was given to disciples.
Wewe wataka uwezo wa kubarikiwa kazini kwako na biasharani kwako, kwani wewe ni mwanafunzi.
You want the power to be blessed in your place of work and in your business you are doing. Are you a disciple?
Anapokuagiza nitolee zaka vile na sadaka ongeza, watetemeka, wasema biashara yangu itaharibika.
When he commands you, offer my tithe this way and add your alms this way. You are trembling, saying, my business will come down.
Wewe si mwanafunzi.
Then you are not a disciple.
Uwezo wa kuona kuinuka hautakuja, maana uwezo unapewa wanafunzi.
The power of seeing you being promoted will not come to you, because power is given to disciples.
Kuinuka, uwezo wa kuinuka kibiashara
To be promoted, or the power to be promoted in a business is given to disciples.
unapewa wanafunzi. Haleluya.
Hallelujah.
Wanaotii Mungu, kumtolea zaka na dhabihu kamili na kujenga makanisa, hao wanafunzi hao ndio wanapewa uwezo wa kuinuka kwa biashara zile na kufanikiwa mashambani, maana wanapovuna hawakosi gunia la zaka.
People are obeying God by offering tithe and thanksgiving fully and constructing churches. Those disciples are the ones that are given the power of going up in their businesses and success in their fields, because when they harvest, they don't miss bringing a bag for tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Uwezo wanapewa hawa wakulima.
The power is given to these disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo usikae hapo kwa mwanakichwa.
So don't be here having a headache.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is not a respect of persons.
Ukitaka upewe uwezo
If you want to be given the power of being successful in your subject, be a disciple of honoring your teachers.
wa kupita masomo shuleni, uwe mwanafunzi wa kuheshimu walimu. Lakini wewe umewabandika majina.
But then you are branding them names.
Mwingine unamuita paroti, ndege yule wa kuongea maneno mengi yule.
You are calling some parrots. They're talking parrot.
Mwingine unamuita Mr. Upara, anakuja.
And you are calling someone, Mr. Opara is coming.
Haya, mtu huyo utamsikiliza hata akifundisha huyo?
Then will you really listen to him when he's teaching you?
Mimi nilipokuwa shuleni
When I was in school,
sikukubaliana na wanafunzi kama hao wa kudharau walimu.
I never agreed with such students. People are despising teachers.
Nawaambia toka hapa.
I tell them, go away from me.
Wasema yule hajui.
You are saying he doesn't know.
Serikali ilimwona anajua, hata ndio akamleta hapa atufundishe.
The government saw him knowing. That's why he was posted here to come and teach.
Ondoka mbele yangu.
So go away from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa mwanafunzi wa kutambua walimu, wa kutambua walimu.
I was a disciple by recognizing my teachers. By recognizing my teachers.
Shule yetu hiyo ilikuwa inaitwa Muyeye.
And our school was called Muyeye.
Shule ya leo inaitwa Kilifi Township.
And today it's called Kilifi Township.
Wakati huo ilikuwa inaitwa Muyeye.
Those days it was called Muyeye.
Wanasema wewe unaenda Muyeye?
They are saying you are going to Muyeye Secondary.
Hakufundishwi huko.
Teachers are not teaching anything there.
Amen.
Amen.
Lakini tulipoenda huko na kujifunza kwa wanafunzi wa kuheshimu walimu, haikuwa Muyeye.
But when we went there and deciding to be good students by honoring our teachers, it was not Muyeye.
Baada ya mwaka mmoja haikuendelea kuwa Muyeye, ikaitwa Township.
After 1 year, it didn't continue the name Muyeye. It was called now Township.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio darasa letu hilo.
That our class now.
Darasa letu hilo mwaka wa 81 nilikuwa nimechelewa kusoma, mimi nilikuwa mzee.
Our class in 1981, because I was already a matured boy at that time,
Ilikuwa kama ni kuweza kusoma, hata kama ni chuo ningekuwa nimemaliza.
if it is the ability to learn, in fact, I would have completed the university.
Darasa
That class,
hilo lilivunja rekodi pwani yote.
it broke the record in the whole Coast Province.
Hiyo Muyeye hiyo
That Muyeye,
mwaka huo wa 81 ilikuwa ya pili katika Coast Province
in 1981, it was the second one in the whole of Coast Province by enabling students to pass the examination.
kwa kupitisha watoto. Mwaka huo wa 81 majibu hayo.
In 1981, the results.
Nafikiri siku moja wakiwa na mkutano wa wanafunzi wa zamani nitaenda.
I think one day when they have the old students meeting, I'll go there.
Ilikuwa ya pili pwani yote.
It was the second school in the whole Coast Province.
Muyeye, amen, ikawa ya pili.
Muyeye, amen. It was second.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikawa ya pili.
It was the second.
Maana ilikuwa na wanafunzi, nami ilikuwa nawaambia sikilizeni, mkitaka tupite mtihani heshimuni walimu, maana hawa ndio baba zetu hawa.
Because it had students, and I used to tell them, listen to me. If you want to pass the examination, you have to honor your teachers. Because these are our fathers.
Na Biblia inasema heshimu baba na mama.
And the Bible is saying, you honor your father and mother.
Sasa mama zetu ni hawa hawa na baba zetu ni hawa hawa.
And these are our mothers. And these are our fathers here.
Tuko kwa chama cha Christian, na mimi nikawa pastor.
We are in the Christian Union. And there was a pastor there.
Amen.
Amen.
Nawaambia mkitaka tupite mtihani tuheshimu walimu wetu hawa, lakini mkiwabandika majina kombo kombo hata wakafundisha hamtapita.
I was telling them, if you want to pass the examination, let us all honor and respect our teachers. But if you brand them names, even if they teach you, you don't pass the examination.
Nawaambia haleluya.
They tell them hallelujah.
Alafu wanasema Rimbo na maneno mengi, ondoka ondoka.
Then they say, Rimba, you are prating so much, go away from us.
Maana ni jioni,
Because it is in the evening,
nimewapigia kengele
I have rung the bell
ili kuwapatia la mwisho waende nyumbani,
so that I may give them a word so that they go home.
na nimechaguliwa wa kusimamia wanafunzi.
And I had been pointed to be in charge of the students, and I was preaching them there because I had already known the God of the founder mother.
Sasa mimi nawahubiria pale pale, maana nilikuwa nimemjua Mungu wa missionary. Nawaambia mkitaka mupite mtihani,
I tell them, if you want to pass the examination,
mwalimu ndiye baba na mama.
a teacher is the father and our mother.
Anasema hebu maliza twende nyumbani, maliza.
They say, Rimba, finish up that we go home.
Nawaambia haya endeni, lakini najua mmesikia.
I tell them, okay, go now, but you have already heard me.
Na waliosikia, amen, walipita mitihani, maana walikuwa wanafunzi.
And those who heard me, amen, they passed the examination because they were disciples.
Haleluya!
Hallelujah.
Uwezo, uwezo.
The power, the power.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ona yule mama ameshuhudia kwa urefu, na anasema ambaye hakusikia huo ushuhuda.
That's why that mother had testified very lengthy.
Amen.
Amen.
Maana ni uhakika ushuhuda, tumeona kweli mwanawe hapa akisumbuka.
Because truly you have seen the child here.
Maana amekuwa kichaa, amekuwa hajielewi.
The child had become insane. He was not able to understand himself.
Haleluya!
Hallelujah.
Mama amekataa Mariakani.
And the mother had refused Mariakani.
Kumbe Mariakani ndio kwenye baraka.
Mariakani is the place with blessings.
Leo anashukuru nyumba imejengwa hapa.
And today she's grateful the house has been built.
Hata mimi ni shahidi.
I bear witness of that.
Amechukua mtoto, amesema sitaki Mariakani, nataka huko Ingo.
She has taken the child. She said, I don't want Mariakani. She is now gone there to Western.
Kumbe baraka zake ziko Mariakani.
And her blessings were in Mariakani here.
Mungu akamwambia utarudi.
Then God told her, I will go back there.
Amen.
Amen.
Wataka nyumba nzuri ni Mariakani, si huko.
You want a good house, it is in Mariakani, not there.
Mungu akaingia ndani ya mtoto, akamwambia utarudi Mariakani.
Then God entered in the child. Then he said, you go back to Mariakani.
Alipokubali kuwa mwanafunzi, ndio anawashuhudia mama yule.
When she agreed to be a disciple, today she's testifying to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo mwana amepona, anaenda shuleni.
Today the child is healed, going to school very well.
Amesumbuka kweli huyo mtoto hapo.
Truly, the child has got trouble.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mama alikuwa amekataa mahali pa amani hapa.
Because the mother had refused a place of peace.
Hata watu wanatoka Kongo wanakuja, wewe unatoroka.
People are coming from Congo and you're running away from this place.
Mahali penye amani hapa, hata wa Burundi wa Kongo wanakimbilia hapa.
A place where there is a lot of peace. People from Burundi and Congo are running toward this place.
Wewe wasema hupataki hapa, waenda kwenu.
And you are saying you don't want this place, you are going to Western.
Akaambiwa utarudi.
She was told you go back there.
Na alipokubali kuwa mwanafunzi, ndio anawashuhudia sasa.
And when she agreed to be a disciple, that's why she's testifying to you now.
Pengine wewe unawaza kutoroka.
And maybe you are thinking of running away.
Haya, usiende, kaa hapa.
Okay, don't go away, be here.
Mema yako yako hapa.
Amen. Your good things are here.
Haleluya!
Hallelujah.
Usiende.
Do not run away.
Yale hujapata utapata.
Everything you have not got, you get it.
Maana muombaji yuko.
Because the prayerful man is here.
Ni mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
It is the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 5.
You read for us verse 5.
Hao thenashara Yesu aliwatuma Akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, Go not into the way of the Gentiles, and into the cities of Samaritans enter ye not.
Kwa hivyo, kuwa mwanafunzi ni kujifunza ya Mungu, si ya mataifa, ni kujifunza ya Mungu jamani.
So, being a disciple is learning the word of God, not things of the Gentiles. It's learning the word of God, my dear.
Ndio uko kanisani humu wajifunza ya nani?
That's why in the church here, which ways are you learning?
Huu uchungu ni ya nani?
Where is this bitterness coming from?
Hizi chuki ni maneno ya nani?
And where is this hatred coming from?
Haya ni ya shetani haya, si ya Bwana Yesu haya.
These ones belong to the devil. They are not coming from Jesus Christ.
Na kwa sababu wajifunza ya shetani, hata ujapokuwa waona amani, kwa sababu wajifunza ya shetani,
And because you are learning things of the devil, even though you are seeing peace, but because you are learning from the devil, you're a brother, you're a sister.
ni ndugu, ni dada, ni jirani amekukosa, wajifunza ya shetani, huna kusamehe.
A neighbor has offended you, you are learning from the devil, not forgiving.
Sasa utakayoyaona, uwezo utakaokuja ni wa mabaya, si mema,
Whatever you are seeing, the power that will come to you is of evil things and not good things.
maana hujifunzi mema.
Because you are not learning good things.
Lakini walipewa uwezo hawa, maana walijifunza ya Bwana Yesu.
But they were given the power because they were learning from Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawakuenenda njia za mataifa,
They never went to the ways of the Gentiles.
ndio Mungu akawatumia huko walikoenda huko.
That's why God used them where they went.
Siku moja wakarudi wanasema, Bwana, mashetani yametutii kabisa, tumeyakemea kwa jina lako na yametoka.
One day they came back and said, Lord, our devils have obeyed us. We have rebuked them in your name, and they have gone away.
Bwana Yesu akawaambia, msifurahi mashetani yamewatii, msifurahi mashetani yamewatii,
And then the Lord Jesus told them, do not rejoice because devils have obeyed you. Do not rejoice because devils have obeyed you.
furahini maana majina yenu ninyi yameandikwa mbinguni.
Rejoice because your names are written in heaven.
Majina yenu yameandikwa mbinguni, maana mwajifunza kusamehe watu,
Your names are written in heaven. Because you are learning to forgive people, and you are learning to love brothers, and you are learning to have peace with all men, so that way your names are entered in heaven.
mwajifunza kupenda ndugu, mwajifunza kuwa na amani na watu. Hivyo majina yenu yameandikwa kwa Mungu. Lakini mjapoombea watu hata wapone, na huku mmejaa uchungu, wanapona wale watu, maana mmewaambia ya Yesu na wameamini ya Yesu.
But when you pray for people and they are getting healed, and you are filled with bitterness, those people are getting healed because you have taught them the word of God, and they have believed the word of Jesus.
Lakini ninyi mwaenda njia za mataifa ninyi.
But you are going according to the ways of the Gentiles.
Amen.
Amen.
Majina yenu hayaandikwi, majina yenu hayataandikwa.
Then your names will not be entered there.
Ndio Bwana Yesu akawaambia watu, wanayowaambia hawa wanafunzi wangu haya yashikeni sana, lakini jinsi ya mwenendo wao msifuate.
That's why Jesus told the people, whatever these disciples are telling you, uphold to them very much. But according to their manner of life, not go.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi sijivunii.
That's why I'm not proud.
Hata umeongoza mtu amepata usikie ndio mimi ni waajabu.
That you have led somebody and God, you say that you are wonderful.
Waajabu wapi?
What wonders?
Waajabu ni Bwana Yesu.
The one who is wonderful is Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Aliyeponya huyu mtu ni Yesu.
The one who sees this person is Jesus.
Maana wewe ulimwambia ya Yesu, akaungama dhambi zake za ndani, akaungama dhambi zake.
Because you are told him the word of Jesus. And he has confessed his sins.
Na wewe mbona yako waona aibu?
And why are you ashamed of your sins?
Amen.
Amen.
Mbona wewe zako wazificha?
Why are you hiding your sins?
Amen.
Amen.
Huyu alipona huyu, maana ulimuongoza kutubu dhambi, ulimuongoza la Yesu, akaamini la Yesu, uwezo ukaja, maana ulimuongoza kuwa mwanafunzi.
This one was healed because you guided him, confessing his sins. You guided him in the word of God, and he believed in the word of Jesus. The power came because you guided him to be a disciple.
Lakini wewe nawe ujihadhari,
But you also have to be careful.
ujifunze kuwa mwanafunzi.
You have to learn to be a disciple.
Amen.
Amen.
Uwe mwanafunzi
You should be a disciple
wa kutubu dhambi, wa kupenda ndugu.
by repenting your sin and loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Ndio akawaambia,
That's why he told them,
wanayowaambia fanyeni, lakini jinsi ya mwenendo yao msifuate.
what they tell you, you do. But according to their manner of life, don't follow.
Maana wao huwashindikiza ninyi maneno mengi ya kuokoa ambayo hao wenyewe hawayafuati.
Because they normally tell you so many things concerning salvation, which them themselves are not following.
Wanafundisha penda ndugu na wenyewe wamejaa chuki.
They are teaching you to love brothers, but they are filled with hatred.
Wanafundisha samehe na wenyewe hawana kusamehe.
They are teaching you to forgive, but they're not able to forgive.
Wanafundisha kutambua na wenyewe hawana kutambua.
They are teaching you to recognize, but they're not able to recognize.
Msifuate, ninyi muendelee kuwa wanafunzi wa Bwana Yesu, kujitenga na njia za mataifa na kukataa kuingia miji ya Wasamaria.
So don't follow them. You continue being disciples of Jesus Christ, separating yourself from the ways of Gentiles and refusing to enter the cities of Samaritans.
Maana Wasamaria wanakaa mbele za mwalimu Yakobo mtumishi wa Mungu, lakini wafanyayo ni kinyume,
Because Samaritans dwell there according to the teaching of their teacher Jacob, but what they are doing is contrary.
si wanafunzi hao.
They are not disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wanafunzi wanaenenda Bwana Yesu anavyotaka,
But disciples are going according to what Jesus wants.
watapata baraka.
And they'll get the blessings.
Uwezo wa baraka utakuja, uwezo wa mema utakuja.
The power of blessings will come. And the power of good things will come.
Uwezo ukaja,
The power came.
nyumba ya makaratasi ikaenda.
The house covered with polythene papers went away.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen. Yeah.
Akiba ni hiyo hiyo.
That is now the account
Mwana amefanya kuchukua mkopo,
that my son had borrowed some money.
tena sauti ikaja, wewe ulisema Mungu akikufanikisha, haya utatolea Mungu hata kama si mifuko 100, lakini 50.
And again the voice came to me. You said, if God makes you successful, you are going to offer to God, even if it's not 100 bags of cement, but at least 50.
Na hii si afika 50.
And this is now enough for 50 bags.
Nikafunga macho, nikasema kule moyoni, na niendelee kukaa kwa nyumba ya makaratasi.
So I closed my eyes and I said in my heart, let me continue staying in that house covered with polythene papers.
Uwezo ukaja.
The power came.
Amen.
Amen.
Uwezo ukaja ukanitoa kwa makaratasi.
The power came and took me out of those polythene papers.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Hata wewe leo uwezo utakuja.
And he also, the power can come to you today.
Hata wewe uko tayari, uwezo uko.
If you are ready, the power is there.
Ukijaliwa moyoni kuwa mwanafunzi.
If you are enabled in your heart to be a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbona neno hili lina uzito mkubwa jamani?
Why is it that this word is so heavy?
Mtumishi wa Mungu hakupewa bure.
The servant of God was not given this word in vain.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah.
Dada, waweza kushuhudia mwingine wewe, umshuhudie mwingine, hata akwambie lete kiti hapa.
Sister, you can testify to another person. You testify to another person until he tells you, okay, bring the chair here.
Dada mwenzako unaweza kumshuhudia, kuna laana hii na laana hii na laana hii vinaweza kukufunga hata usione mema, hata akwambie yote, lakini wewe kusema kweli yako waona aibu.
That's your fellow sister. You can testify to her. You have this card. You have this card. You have this card which can bind you until you not sing the good thing. Until she tells you everything. But you, speaking your truth, you are ashamed of that.
Wewe hu mwanafunzi wa Bwana Yesu.
Then you're not a disciple of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu atapata muujiza huyu, maana umemwambia ya Yesu,
This one will get a miracle because I told him the word of Jesus.
na Bwana Yesu atafanya njia.
And Jesus will do something.
Amen.
Amen.
Sasa wewe utajivunia, nilishuhudia yule akaokoka na yule akapata mema.
And you're going to be proud. I testified to her and she got saved. And that one got good things.
Alipata maana alikuwa mwanafunzi.
She got because she was a disciple.
Ulimwambia ya Yesu na akayafuata, lakini wewe waona aibu wewe.
You told her the word of Jesus and she followed them. But you are ashamed.
Mungu hatakuja pale.
Then God will not come there.
Uwezo unakuja kwa wanafunzi.
Power will come to a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukainuka wafadhili, hata si mjomba wangu wala si mwana wa shemegi.
Sponsors came, not even my uncle, not a son of my in-law.
Amen.
Amen.
Wala si mchonyi wetu wala si mjomba.
Or maybe our chonyi man, or maybe an uncle.
Akasema Rimba yuko wapi?
They say, where is Rimba?
Nikaambiwa kuna kuja mgeni huko kwako.
Then I was told, a visitor is coming to your home.
Hajakanyaga hata siku moja.
He has never come there one day.
Akaja akasema nichukue picha makaratasi haya.
Then he came. Then he said, let me take a photograph of this house.
Akaniambia pole sana ndugu, pole
Then he said, I'm sorry, sorry very much, brother.
pole, unakaa hapa wewe?
You are living in this house, sorry very much.
Nasema yeye nakaa hapa.
Yeah, I'm living here.
Hata yeye anatoka machozi kwanza.
And he was weeping, in fact.
Wewe unakaa hapa?
You are living in this house.
Namwambia yeye nakaa hapa.
I said, yes, I'm living in this house.
Mimi nami natoka machozi pia.
See, I was also weeping.
Maana nikiangalia hivi amesindikizwa na ndugu mwingine, naona hata hawastahili kuingia pale.
Because if I look at him, he has been escorted by another brother, and I see them not deserving to come under my roof because it filled with mud and papers.
Kumejaa matope na makaratasi. Lakini mwenyewe ndipo kwangu.
But this is now my home.
Amen.
Amen.
Anasema wewe unakaa hapa wewe.
And then he said, you are living in this house.
Na ukisifu Mungu ni kama ambaye watoka gorofani.
And when you praise God, it's like you're living in a story house.
Namwambia haya, chora nyumba.
Okay, now make a plan.
Namwambia nilichora kitambo mimi.
I say, I already have the plan.
Chora.
You draw it.
Namwambia ninayo. Unayo tayari?
I have it, or the plan, I have it.
Haya, ngoja niende.
Okay, let me go now.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo unakuja.
Power is now coming.
Uwezo unakuja kwa wanafunzi.
Power is now coming to a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana. Haleluya.
Hallelujah.
Usikate tamaa.
Do not despair.
Mungu tuliye naye ni Mungu wa kuokoa.
God that we have is a saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova ndani ya mtumishi wake.
And all the ways of taking a human being from death belong to him, Jehovah. He is inside his servant of God.
Lakini je, wewe ni mwanafunzi?
Then are you a disciple?
Uwezo ulipewa wanafunzi, mbona waendea njia za mataifa?
Power was given to disciples. Then why are you going according to the ways of Gentiles?
Uchungu, manunguniko, mara chuki nyumbani mwako na mumeo.
Bitterness and murmuring. Sometimes hatred against your husband.
Amen.
Amen.
Na mkeo, na dada mwenzako, na jirani, na mfanyakazi mwenzako.
Against your wife, your fellow sister, your neighbor, your fellow worker.
Hata anashangaa huyu ni mwongofu kweli huyu.
In fact, he's surprised. Is this a saved man really?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kwa sababu waendea njia za mataifa,
Now because you are going according to the ways of the Gentiles, you see that power is not coming of getting healed, of having peace, of getting blessings, until you say God is a respect of person.
utaona uwezo hauji wa kupona, wa kuwa na amani, wa kupata baraka. Hata useme Mungu ana upendeleo. Hana upendeleo.
God is not a respect of person.
Hana upendeleo.
He has no respect of person.
Anafanya kazi na wanafunzi.
He works with disciples.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo mimi niko kwa nyumba ambayo kwetu hakuna.
Today I'm in a house which you cannot see it at my home.
Pengine wajomba zangu wale.
I have my uncles there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huko walisoma sana.
Because they are so much educated there.
Mwingine alikuwa daktari akifanya kazi na mzee Farisi,
One was a doctor working with Elder Faris, but we buried him last time.
lakini tulimzika juzi. Mwingine naye akawa personnel wa mahoteli, huyo naye alienda mbele za haki.
Another one was a personnel in hotels. He also went before God.
Na wengine wengine.
And there are some others.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kule kwetu ukiwa na kitu kizuri kama kile, wanasema si bure, si bure, si bure.
Okay. At home, if there is something good like that one, they are saying it's not in vain. It is not in vain. It is not in vain.
Hata ukawakaribisha pale ndani, wanaogopa na rumu hii mbona haifunguliwi?
If you invite them inside there, they are fearing, why is this room not opened?
Akisikia gudu ni gari inaunguruma, anasema
When they hear something like that, a car passing, why is it there is a lot of noise here?
mbona hapa kuna kelele hapa ndani? Nasema ni magari yanapita barabarani.
Those are trucks passing along the road.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni magari, kuna bampu pale barabarani yakipita, lile bodi linagonga kudu.
There is a bump there. Those are trucks passing. Then the board is hitting.
Sema sikupata usingizi hapa mimi.
I never got any sleep here.
Hii nyumba inakisha kunguruma mpaka asubuhi.
Oh, this house, there is a lot of roaring the whole night.
Ni watu gani hao wananguruma hapa ndani?
Then who are those people roaring here?
Haleluya.
Hallelujah.
Kikwetu
They believe that, yeah, they believe there that those who are roaring, they are the ones who are bringing money during the night.
wanaamini wale wanaonguruma ndio wale wanaleta pesa usiku. Basi kama kunguruma gururu ni pesa, basi ningekuwa nazo nyingi, maana niko karibu na barabarani.
So if that roaring is money, then I'll be having a lot of money here.
Niko karibu na barabarani, ikifanya guduu lile trailer linapita hapa barabarani.
Because I'm just close to the road there. There's a lot of sounding. When the truck is passing along the road,
Sasa kama likigonga bump guduu ni pesa.
when it hits the road, and then that is money.
Hata wewe ningekubariki nyingi nyingi.
Then I'll bless you with a lot of money.
Hata leo ningempa kilo moja 1,000.
I'll give each one of you 1,000 today.
Ningekuwa sponsor ya watoto wote ambao hawasomi.
I will be a sponsor of all children going to school.
Niwe nazo tu, si ndio?
That I have money.
Niwe nazo.
I have money.
Maana trailer ikigonga ni pesa.
Because then truck hitting the bump is money.
Watoto wenu watasoma wote.
Then all your children go to school.
Haleluya. Maana nikae nazo zifanye kazi gani?
Hallelujah. Because why should I have that money?
Nikae nazo na trailer ikifanya gudu ni pesa zinaingia nyumbani mwangu.
That I have that money, and a trailer hitting the bump, that's another money coming.
Basi hata wewe ningekujengea nyumba.
Then I'll build a house for you also.
Haya niombeni likigonga liwe ni pesa basi.
Then you pray for me that when a truck hits the bump, there is money.
Maana niko pale barabarani pale.
Because I am along the road there, beside the road.
Haya niombeni likifanya gidii.
And when it climbs the bump, that is money.
Nikiamka zimejaa room.
There's a lot of money in the room.
Nitajenga kioski cha kugawanya pesa.
Then I'll build a kiosk there for dishing out money.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Yesu karibu na bure basi. Wote walio barabarani upo ya kwenda Mombasa wao gari ikigonga ni pesa.
Those who are along the road going to Mombasa, when the truck hit the bump, that's money.
Amen.
Amen.
Uwe mwanafunzi.
Be a disciple.
Haleluya. Je, wewe ni mwanafunzi?
Hallelujah. Are you a disciple?
Na waomba tusimame.
Let us stand up.
Wacha kuwasiwasi.
Do not be worried.
Pale hujapona, pale hujaokoka, mwambie Bwana Yesu, sijapata uwezo pale, na pale uwezo haujaja wa kupona lile na kuokoka lile na kupata lile, mimi sijakuwa mwanafunzi.
Where you have not healed, a place you are not yet saved. Tell Jesus Christ, I've not got the power there, and power has not come there of getting healed of that, and being saved of that, and getting that, because I'm not yet a disciple.
Maana uwezo wa kupona, wa kupata amani, wewe uliwapa wanafunzi.
Because power of getting healed, of getting peace, you gave it to disciples.
Mimi sijapata uwezo huo, maana sijakuwa mwanafunzi.
And I've not got that power because I've not become a disciple.
Niumbe kuwa mwanafunzi, nijalie kuwa mwanafunzi.
Then create me to become a disciple. Enable me to become a disciple.
Roho hii uidae kwa bidii.
That spirit, demand for it very diligently.
Hebu tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru maana wewe humpi mtumishi wako neno bure. Unaona Baba, watu wako wamejaa wasiwasi na hofu, ya hawaoni mema, maana ndani ya mioyo yao shetani amewanyang'anya roho ya wanafunzi. Amewapa nguvu za kuendea njia za mataifa, wameacha neno lako mbali. Baba, hukumpa mtumishi wako bure neno hili. Tujalie kila mmoja kuwa mwanafunzi, maana uwezo Bwana Yesu Uliwapa wanafunzi uwezo, uliwapa wanafunzi uwezo wa baraka, uliwapa wanafunzi wanaojifunza kukutumikia wewe, kutolea wewe bila kusita. Uwezo wa kupona uliwapa wanafunzi watubuo dhambi na kuacha, wanaojificha, wanaojifunza kuacha uchungu, kuwa na amani na kila mmoja. Uwezo uliwapa kupona. Baba, ninakusihi mfalme wa amani, ukamjalie kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, maana una njaa kujitukuza maishani mwa watu wako, una njaa kujitukuza maishani mwa kijana yule, maishani mwa ndugu yule, maishani mwa dada yule, lakini unamuona hajakubali kuwa mwanafunzi, anaendea njia za mataifa. Mjalie kila mmoja mchana wa leo roho ya kuwa mwanafunzi, ili uwezo apate wa kufikia mema. Asante Baba kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, hatuchoki kwa neno hili, maana Roho alileta kwa kusudi.
My beloved brother, we are not getting tired of this word because the Spirit of God brought it with a purpose.
Ukosa uwezo kwa nini?
You are lacking power. Why?
Na Yesu anataka ajitukuze maishani mwako.
And Jesus wants to glorify himself in your life.
Mwambie Bwana Yesu, sijaona mema pale, sijaona wokovu pale, sijaona kufanikiwa pale, sijaona amani nyumbani mwangu, na wewe unaniwazia amani, ni maana mimi sijakuwa mwanafunzi.
So you tell Jesus Christ, I've not seen the good things there. I've not seen the salvation there. I've not seen success there. I've not seen peace in my house. And you are thinking good of me because I've not become a disciple.
Nijalie tu kuwa mwanafunzi, kuwa mwanafunzi, kuenenda kwa unayoniagiza.
So enable me to be a disciple. Being a disciple is going according to what you're instructing me.
Nijalie kuwa mwanafunzi, sijafikia wokovu pale.
Enable me to be a disciple because I've not gone to salvation and you are not unjust that you may forget the works of a person.
Wewe si dhalimu, usahau kazi za mtu. Ni mimi sijakuwa mwanafunzi, niumbie roho ya kuwa mwanafunzi, uwezo wa kuwa mwanafunzi unipe, ili nipate uwezo wa kupona lile na kuokoka na lile, maana uwezo uliwapa wanafunzi.
It is me who has not become a disciple. Create me that spirit of being a disciple and the power of being a disciple you give it to me so that I get the power of getting healed of that and getting salvation in that, because the power you gave it to disciples.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us all pray to our God.
Nakushukuru Amen.
Amen.
Uwezo ulipewa wanafunzi.
The power was given to disciples.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So I've come to the end of our service.
Lakini Baba mtumishi wa Mungu
But the servant of God, our Father, is together with us.
yuko pamoja nasi. Amen.
Amen.
Karibu Baba,
Welcome, Father.
unene na watu wako.
Talk to your people.
Karibu sana Baba.
Most welcome.
Amen.
Amen.
Na wasalimu wote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mwanafunzi
A disciple
uliambiwa huwezi ukapita mwalimu wako,
is not above his teacher.
huwezi ukampita
You cannot be above your teacher
kwa sababu ni mwalimu yeye.
because he's your teacher.
Sasa sisi tukiwa wanafunzi, mashetani wote wataenda.
So once we are all disciples, all our demons will go away.
Kwa hivyo nashukuru kwa huo ujumbe, tukae kwa hilo hilo, na kuna mengi Mungu atayafanya, yamewekwa tu pale karibu na wewe.
So I really thank God for that subject. Be in that message. And there are so many things God will do. They have been put just close to you.
Je, mnakubali kwa wanafunzi?
Are you agreeing to be disciples?
Nashukuru, Mungu awabariki sana.
I thank God and may God bless you very much.
Nirudie.
Haya, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kufunga ibada zetu.
Let us bow down our heads so that we may close the service with our prayer.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema, maana umeona Bwana hatuna ile roho ya wanafunzi, ndio unanena na kurudia ndani ya mtumishi wako Bwana. Baba, ni asante kwa kutuumbia Bwana hiyo roho ya wanafunzi mchana wa leo na kuendelea. Baba, ninakushukuru, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Tazama tunapofumukana mahali hapa Bwana, tufumuke miili yetu, roho zetu zikawe pamoja Bwana. Jalia nyumba ya mwanzilishi wako ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Bwana lifunike na utukufu wako Bwana. Tunapofumukana Mungu wa mwanzilishi, ukatuongoze Bwana, ukatutangulie mahali tulipotoka, ukaturegeshe kwa amani. Baba, tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tueregesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki sana.